Lakabaragadabashandaladadaba. Zadadabashalagadabaya. Oh Father, we worship you. Lord, we worship you. Baba, tunakuabudu. Baba, tunakuabudu. Baba, tunakuabudu. Baba, tunakuabudu. We are grateful, Holy Spirit. Tuna mioyo iliyojaa shukurani Bwana. Natamani yoyote ulioko mahali hapa, natamani kwa dakika 5 kila mtu ulio hapa umshukuru Mungu tu. Umshukuru Mungu tu. Kumbuka jinsi ambavyo Mungu amekusaidia. Kumbuka mambo ambayo Mungu aliwahi kukufanyia. Wakati mwingine umekuwa unalalamika kwa sababu umesahau wema wa Mungu aliyowahi kuutenda kwenye maisha yako. Umesahau wakati ambao Mungu alikuponya. Umesahau wakati ambao Mungu alikuwahi kukuinua. Umesahau. Mkumbushe Bwana. Mwambie nakumbuka hata sasa. Nakumbuka hata sasa. Yesu, sijasahau upendo wako. Sijasahau wema wako. Sijasahau fadhili zako. Sijasahau Bwana jinsi ulivyonitenda. Umenitenda mema. Umenisaidia Yesu. Umenisaidia Bwana. Isingekuwa ni wewe, nisingekuwa hapa nilipo. Isingekuwa ni neema yako, nisingekuwa hivi nilivyo. Isingekuwa ni upendo wako Bwana, nisingekuwa miongoni mwa watu wanaokuabudu siku ya leo. Unastahili heshima, unastahili kutukuzwa, unastahili kuinuliwa. Yesu unastahili. Lakaba shada zapakataya labashatata rakalabaya akana mashana lababashata rakata mama zababaladaba yakalabashana zaparada radabashakata. Naomba vyombo vitulie. Naomba vyombo vitulie kabisa. Nataka nisikie sauti yako ukimshukuru Bwana. Nataka nisikie sauti yako ukimshukuru Bwana. Shukurani ni mlango wa kutembea kwenye maajabu. Nataka nisikie sauti yako ukimshukuru Bwana. Vyombo vitulie kabisa. Kanama shata labakataya ashadada rababashaka lakata. Ungeweza kumuinua mwingine mahali pangu, lakini umeniinua mimi. Ungeweza kumpa mwingine nafasi yangu, lakini umenipa mimi. Uhai wa leo ungeweza kumpa mwingine, lakini umenipa mimi. Pumzi ya leo ungeweza kumpa mwingine, lakini umenipa mimi. Zabada ayaya kanarababa zababashata lakatalaba yakadabashana rapaya ashadada lakata. Nafasi ya kuabudu ya leo umenipa mimi Bwana, umenipa mimi Bwana. Yesu, nakurudishia shukrani na heshima. Hata usipotenda jingine, uzima wa leo ni muujiza. Hata usipofanya kingine, uhai wa leo ni muujiza. Baba, ninakupenda. Baba, ninakupenda. Nimerudisha heshima zako, narudisha utukufu wako. Shabada lagada bashata. Mshukuru Bwana kwa ajili ya hiyo ndoa. Mshukuru Bwana kwa ajili ya hiyo biashara. Mshukuru Bwana kwa ajili ya hao watoto. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya hiyo huduma. Yesu, Yesu, kayaba lakata zadaba akaradada yadabashata. Wapo wengine wanaomba afya, mimi umenipa afya. Zabalada yakatalama rabashata. Wapo wengine wanaomba watoto, mimi umenipa watoto. Wapo wengine wanaomba wapate ndoa, mimi umenipa ndoa. Baba, nakupa heshima. Yesu, uinuliwe, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe. Wakati wengine wanaanguka, mimi umeniinua. Wakati wengine wanafukuzwa kazi, umenipandisha cheo. Wakati wengine wanakosa chakula, umenipa chakula, umenivisha, umenitunza. Yesu, ni kwa rehema zako, ni kwa huruma zako nipo nilivyo, ni kwa neema yako Baba. Ninajua sio kwa nguvu zangu, sio kwa uwezo wangu, ni kwa Roho wako. Daudi anasema mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Ushahidi ya kwamba unapumua, Mungu ni mwema kwako.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Zabagada yakanama arapashada lakataya. Hata kama yapo mengine hujajibu, lakini wewe ni mwema, ninajua utajibu. Hata kama mengine hujafanya, lakini wewe ni mwema, ninajua utafanya, ninajua utafanya. Ninakuamini Baba, ninakuamini Baba. Wewe ndio ujasiri wangu, wewe ndio jeuri yangu kwenye haya maisha, wewe ndio jeuri yangu. Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Nauona mkono wako kwenye afya yangu, nauona mkono wako kwa watoto wangu, nauona mkono wako kwenye ndoa yangu, nauona mkono wako kwenye kanisa, nauona mkono wako. Hata leo kuna mtu hapa unaenda kumtendea, hata leo kuna mtu hapa unaenda kumfungua. We give you glory. Zabadaba andarabashada lakabababa. Haya makofi tunakupigia Yesu ni ya kwako, ni ya kwako, ni ya kwako. Hivi vigelegele ni vya kwako, hizi shangwe ni za kwako, ni wewe uliyetenda. Kabala gadabas samana makaparadaba lebahadaba shandaradabaya. Baba, asante kwa kila nafasi, asante kwa kila fursa, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Ninakushukuru Yesu, katika jina la Yesu. Tuko katika uwepo huo wa Mungu, nataka nikutamkie kitu. Naomba uniwekee Luka 4 mstari wa 21. Bala katabala. Luka sura ya 4 mstari wa 21. Tukiwa katika uwepo wa Mungu, nataka niachilie kitu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Luka sura ya 4 mstari wa 21. Sapala. Darabahadash. Anasema akaanza kuwaambia. Some akawaambiaje? Soma tena kwa sauti. Akaanza kuwaambiaje? Yametimia lini? Yametimia wapi kwanza? Yametimia wapi kwanza? Yametimia wapi kwanza? Maana yake ukipata nafasi ya kusikia chochote kwenye uwepo wa Mungu, hiyo ni ishara ya kwamba kimeanza kutimia. Na chochote ambacho naenda kutamka kimeanza kutimia. Wakati Yesu anasema haya maneno, ukirudi mstari wa 14, Biblia inasema alikuwa amerudi kwa nguvu za Roho. Mtu yeyote mwenye nguvu za Roho akikwambia kitu ukakisikia, kimeanza kutimia. Wakati huo huo uliosikia, unaruhusiwa kuanza kuona yakidhihirika kwenye maisha yako. Anasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea nchi zote za kando kando. Lakini sio tu habari zake zilienea, na yoyote aliyokuwa akiyaongea yalikuwa yanatimia. Nataka nikutamkie, nyanyua mikono yako juu kwenye huo uwepo wa Mungu. Nitamke mambo yatakayotimia, sio mambo ya kukufariji, mambo yatakayotimia. Kama ambavyo Mungu alimpa Sara kicheko, ninamuomba Bwana akupe kicheko ndani ya mwezi huu katika jina la Yesu. Uchumi wako utakufurahisha kuanzia sasa. Nasema tena, uchumi wako utakufurahisha kuanzia sasa. Afya yako itakufurahisha kuanzia sasa. Kazi yako itakufurahisha kuanzia sasa. Kile ambacho kilikuwa kinakunyima usingizi, Mungu anakiondoa leo kwa jina la Yesu. Kile ambacho kilikuwa kinakunyima amani, Mungu amekiondoa katika jina la Yesu. Afya yako itakufurahisha. Pokea afya kwa jina la Yesu. Pokea afya kwa jina la Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nuru yako iangaze kwa jina la Yesu. Taa yako naiwekea mafuta katika jina la Yesu. Ukawake tena kwenye biashara katika jina la Yesu. Popote unapoenda kukanyaga, Mungu anakupa kumiliki katika jina la Yesu.
Miguu yako itakupeleka kwenye umiliki kwa jina la Yesu. Popote unapoenda kukanyaga baada ya hapa, Mungu anakupa kumiliki katika jina la Yesu. Watu wowote ambao unatakiwa ukutane nao ili maisha yako yabadilike, hao watu ninawaita ndani ya wiki hii katika jina la Yesu. Nasema hao watu nawaita ndani ya wiki hii katika jina la Yesu. Hao watu nawaita ndani ya wiki hii katika jina la Yesu. Nasema hao watu nawaita ndani ya wiki hii katika jina la Yesu. Mungu ambaye analeta watu hapa bila mwaliko. Wengine hatujawahi kwenda nyumbani kwao. Mama pale ameshuhudia, alikuwa anasikia. Ninaamuru habari zako zisikike kwa hao watu katika jina la Yesu. Habari zako zisikike katika jina la Yesu. Akikosekana wa kukutaja kwao, Mungu akutaje kwao mwenyewe kwa jina la Yesu. Mungu akutaje kwao mwenyewe kwa jina la Yesu. Watu ambao wamebeba fedha yako na waita kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Waliobeba kicheko chako na furaha yako na waita kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Aliyekuwa amebeba kicheko cha Sara alikuwa ni Isaka. Namuita Isaka kwenye maisha yako. Namuita Isaka kwenye maisha yako. Namuita Isaka kwenye maisha yako. Nasema namuita Isaka kwenye maisha yako. Namuita Isaka kwenye maisha yako. Baba aliwahi kuongea kuhusu Manase. Namuita Manase kwenye maisha yako. Mungu akakusaulishe mateso. Mungu akakusaulishe shida. Mungu akakusaulishe magonjwa. Mungu akakusaulishe hasara. Ndani ya mwezi huu nenda ukapate faida. Nenda ukatamalaki. Nenda ukang'ae. Nenda ukakubaliwe. Nenda ukapokelewe katika jina la Yesu. Kama haya maneno yametimia kwako, mshangilie Bwana Yesu. Shangilie tena, shangilia tena. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Bwana. Ndivyo itakavyokuwa kwako katika jina la Yesu. Naomba ukae sasa. Naomba ukae sasa. Mungu atakushangaza. Nisikilize. Yule dada ambaye niliomba naye juzi kwenye simu, mume wake alikuwa amekamatwa, amekuja kwenye ibada. Njoo. Njoo haraka haraka. Patie hiyo mic. Patie hiyo mic. Bwana Yesu asifiwe sana. Tampa tu nafasi ya kuongea tu kwa uchache. Usielezee sana. Yaani nataka uelezee kile ambacho Mungu amefanya. Umeiwasha? Okay, ngoja niwashe. Hai, imewashwa. Tumie hii.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wanijui, naitwa Mama Grace au kwa jina ambalo limezoeleka hapa kanisani Rose Antoni. Amina. Napenda kumshukuru Mungu, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Mume wangu kuna mtu ambaye alimtukana sana, yeye akawa anashikwa na hasira, akaenda akampiga. Alivyompiga yule dada akasemaje? Akaenda kwa mjumbe akamwambia mjumbe, naomba niandikie barua. Akawa amemwandikia barua, akaenda mjumbe akamwambia usiende polisi, nenda kwanza serikali za mitaa. Yeye hakutaka kwenda serikali za mitaa moja kwa moja, akaenda kituo cha polisi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekaa muda fulani nikajikuta napigiwa simu namba ngeni. Akanambia mimi ni afande wa kituo cha polisi Salasala. Wewe ndo mke wa Peter? Nikamwambia ndio. Akanambia mmeo yupo? Nikamwambia hayupo. Akanambia hivi, mwambie, mpigie simu, mwambie anahitajika kituo cha polisi. Nikampigia simu Bagresi, nikamwambia amesema wamenipigia simu wameniambia unahitajika kituo cha polisi. Basi anahitajika, yeye akaniambia umeambiwa na mjumbe? Nikamwambia hapana. Basi napenda kumshukuru Mungu, nikakaa nikafikiria, nikaona mimi mwenyewe siwezi, kwanza polisi na kuogopa. Amina. Basi nikampigia baba hapo, nikamwambia naomba uniombee, mimi ni mwana ABC, ni mtoto wenu hapo ABC, ila mume wangu bado yeye hajaokoka. Basi akaniombea. Alivyoniombea imefika saa 10. Uliniambia Jumapili nitakuja na ushuhuda. Amina. Na mimi nimekuja na ushuhuda. Napenda kumshukuru Mungu. Mume wangu alienda saa 11 akapatikana mtu wa kumtoa kule saa 11, yaani alikaa saa 11, saa 12.
Saa 1 akawa ameshatolewa. Napenda kumshukuru Mungu kwa hilo.
Nenda tukakae. Nimemleta kwa sababu umekuja na sadaka. Sikujua kama umekuja na sadaka. Mwekee hapo. Kitabu cha Matendo sura ya 5 mstari wa 19. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 19. Mungu atakufanyia mambo makubwa. Ninamshukuru Mungu aliyempa baba yetu maono kwamba huu ni mwaka wa mambo makuu. Mungu atayafanya kwako moja baada ya nyingine. Itafika mahali unaweza kuhesabu, lakini itafika mahali hauwezi kuhesabu tena. Bwana asifiwe. Yaani ukitaka kuhesabu hili lingine limetokea. Ni kama watu waliokuwa wanampelekea taarifa Ayubu. Akiwa huyu anatoa taarifa, anasema mimi tu nimebaki, anatokea tena mwingine. Anatoa, yatakuwa hivyo. Wewe sasa yatakuwa mabaya, yatakuwa mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hujasherehekea kupandishwa cheo kazini, unaambiwa na mtu ambaye alikuwa unamwombea aokoke ameokoka. Okay, wakati unafurahia huyo kuokoka, unapokea na muujiza mwingine wa kiwanja, unapokea na muujiza mwingine wa nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku akawatoa. Malaika wa Bwana. Wapo malaika wa Mungu wanaohusika kufungua milango kwenye maisha ya watu. Hapa kilichokuwa kinamzuia Paulo na mwenzake ni mlango wa gereza. Na wakati namwombea huyu mtumishi wa Mungu, nilimwambia Mungu atainua mtu. Huyo mtu ni malaika wa Bwana. Ataenda kwa ajili ya kulishughulikia hili jambo. Haijalishi lina uongo au lina ukweli, ila nimemuomba tu Mungu akusaidie. Kwa sababu mwanzoni wakati ananielezea nilikuwa sijamkumbuka vizuri. Kwa hiyo nikawa nataka kumwambia huyo mtu inabidi abaki huko huko, sababu ni haki yake kufungwa. Alivyonielezea vizuri ni mtoto wa baba, nikasema mtoto wa baba unamwombeaje mabaya? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwombea kwa simu. Jioni tu saa 1 siku hiyo akanipigia simu. Na mume wake nikaongea naye, na ninaamini atakuja kanisani katika jina la Yesu. Niongea naye akaniambia kweli pastor, ni Mungu ndo anaweza kufanya hivi, sio mwanadamu. Na kwa sababu amejua uwezo wa Mungu, Mungu atamleta hapa. Na wewe kama una ndugu yako ambaye hajaokoka na kuombea mwezi huu, Mungu amuokoe katika jina la Yesu. Nasema tena na kuombea Mungu amuokoe katika jina la Yesu. Sasa nimesema kuna malaika wanaohusika kufungua milango ya nini? Ya gereza. Maana yake niliwahi kufundisha kuhusu malaika, nikasema malaika ni wajumbe, ni watu ambao Mungu anawatuma. Na baba alifundisha fumbo kuhusu watu, akasema Mungu alituma mtu mbele yao ambaye huyu mtu alikuwa ni Yusufu, akapelekwa utumwani. Sasa kuna watu wengine hawa malaika hamjui kuwatumia. Ukiwa unaomba mwambie Mungu wale malaika wanaofungua mageti. Hawa wakifika kwenye mlango hawaanzi kufungua kofuli. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo 12, Petro alipokamatwa akawekwa gerezani, kanisa lilipoomba alikuja malaika akafungua mlango wa kwanza, wa pili. Walipofika kwenye lango la tatu lilikuwa linaitwa lango la chuma, geti la chuma. Malaika alipofika tu ule mlango uliwafungukia wenyewe. Hawa malaika wakifika kwenye malango yote kwenye maisha ya mtu yanafunguka mageti na mtu anatoka. Na hawawezi wakakuacha kwa sababu mlango, kwa sababu kuna watu wengine Petro alikuwa hajui, inawezekana Petro alikuwa hajui kama milango iliyoko mbele yake anayotakiwa kuivuka ni mitatu. Mwingine anaweza kuwa umefunguliwa mlango mmoja umeanza kufurahia unadhania ndio mwisho. Bado kuna umefunguliwa mlango wa wokovu, kuna mlango wa uchumi huko haujafunguka. Kuna mlango wa ndoa upo haujafunguka. Ninachokuombea ni kwamba malango yote yaliyobakia Mungu akayafungue katika jina la Yesu. Hawa malaika anasema walipopita lindo la kwanza na la pili, maana yake alikuwa malango mangapi? Mawili. Anasema wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini. Ukisikia kuingilia mjini ni kuingia sehemu yenye ushawishi. Watu wanatoka vijijini wanakuja mjini. Mjini mahali palipochangamka, ni mahali ambapo kuna mzunguko mkubwa wa fedha, ni mahali ambapo kuna mambo makubwa, maana yake ni mahali pengine pa ushawishi mkubwa. Ninamuomba Mungu huo mlango ufunguke kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Biblia inasemaje? Huo mlango ukawafanyeje? Ukawafungukia wenyewe. Alafu wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Malaika hatakuacha mpaka malango yote yamefunguka katika jina la Yesu. Nasema tena, malaika hatakuacha mpaka malango yote yamefunguka katika jina la Yesu. Sasa tuendelee na somo letu kuhusu neema. Nilikuwa nafundisha kwa habari ya nafasi ya neema kwenye maisha, no, kwenye kufanya mambo makubwa yenye mguso. Nafasi ya neema kwenye kufanya mambo makubwa yenye mguso. Nafasi ya neema kwenye kufanya mambo makubwa yenye mguso. Mtu yeyote uliye hapa, andika nafasi ya neema kwenye kufanya mambo makubwa, na sio tu makubwa, makubwa yenye mguso katika maisha ya watu. Nafasi ya neema kwenye kufanya mambo makubwa yenye mguso katika maisha ya watu. Kwa wale wanaokumbuka, niliongea mambo machache kuhusu neema. Naomba nirudie kwa faida wale ambao hawakuwepo. Kama kuna mtu amesinzia, mwambie amka. Mwamshe mtu yote. Kama jirani yako amesinzia usimwache. Ili kanisa tuna upendo. Hatutaki mtu apitwe na neema ya Mungu. Nikasema jambo la kwanza, neema ya Mungu ni zawadi, sio thawabu. Neema ya Mungu ni zawadi, sio thawabu. Unaposema zawadi, maana yake ni kitu ambacho kinapatikana bure. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 anasema nanyi mmeokolewa kwa neema ya Mungu. Na hiyo neema imepatikana si kwa nafsi zenu, bali mmeipata bure. Maana yake anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo kwa hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Kipawa maana yake ni zawadi, is the gift from God. Maana yake neema ni zawadi kutoka kwa Mungu. Sasa ukisema thawabu, thawabu ni matokeo ya kazi. Mtu akilima kwenye shamba lako, mkawa mmekubaliana naye baada ya kulima nitakupa 20,000. Maana yake ukimpa 20,000 ile sio neema. Ile ni thawabu, ni kitu alichostahili. Ukisikia thawabu ni kitu ambacho mtu amestahili. Sasa Biblia inasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Maana yake kilichotakiwa tu sisi ni kuamini kwamba kuna neema inayookoa na inaweza ikatuokoa. Hatujaifanyia kazi. Mungu ndiye aliyeifanyia kazi mwenyewe. Na nimekwambia kama neema ni zawadi, maana yake kuna mtu amegharimika kutoa hiyo zawadi, kufanya wewe upate bila gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyo aliyefanya wewe upate bila gharama neema anaitwa Mungu. Lakini jambo lingine kuhusu neema nikasema neema ni roho, ni aina fulani ya roho ya Mungu. Biblia inasema kwenye Zakaria 12 mstari wa 10, anasema Mungu anasema nami nitaimwagia nyumba ya Yakobo roho ya neema na kuomba. Maana yake neema ni aina nyingine ya roho ya Mungu. Kama unavyosikia roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya shauri na uweza, kuna roho inaitwa neema. Ikija kwenye naposema neema ni roho, nataka uone neema ni kitu halisia kinachoweza kushikika, kinachoweza kuonekana. Yaani roho ya neema ikiingia kwenye maisha ya mtu, kama ambavyo RohoMtakatifu aliingia kwenye maisha ya mitume wakaanza kuongea, watu wakasema wao ni walevi, ndivyo ambavyo neema ikiingia kwenye maisha ya mtu, kuna mambo yanaanza kutokea kwa huyo mtu ambayo sio ya kawaida. Roho ya neema ilipoingia kwenye maisha ya Mariamu, Mariamu aliweza kupokea mimba kwa uwezo wa nini? Wa RohoMtakatifu, jambo ambalo kibinadamu lilikuwa haliwezekani. Ndivyo ilivyo neema ikiingia kwenye maisha ya mtu kama roho, inafanya mambo yasiyowezekana kibinadamu yawezekane. Inafanya uweze kufanya yale mambo ambayo ni supernatural, natural. Mambo yasiyo kawaida unayafanya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 anasema basi na tukikaribie kiti cha nini? Cha neema. Maana yake neema huwa kuna mahali inakaa. Neema ni kitu halisi. Jambo lingine kuhusu neema, niliongea mambo mengi. Nikasema neema yote usiyoijua hairuhusiwi kufanya kazi kwenye maisha yako. Neema yoyote usiyoijua hairuhusiwi kufanya kazi kwenye nini? Kwenye maisha yako. Ni sawa na yule mwana mpotevu na mwana mkubwa. Mwana mpotevu alikuwa anajua baba yake ana vitu vyake. Akamfuata baba yake akamwambia nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Yule mwana mkubwa baadaye sana ndo tunaona kilichokuwa kinamchelewesha kwenye maisha ni kutokujua kwamba baba yake ana vitu vyake. Siku zote anakaa na baba yake, anaona mali zipo, lakini hakuwahi kujua kwamba ni za kwake. Maana mdogo wake aliporudi mara ya pili akafanyiwa tena mambo mema, akakasirika. Akasema baba, nipo na wewe siku zote, hujawahi kunichinjia chochote. Maana yake ni nini? Moja ya kitu kitakufanya usitembee katika ukanda wa neema, usifanye mambo makubwa yenye mguso, ni kutokujua aina za neema. Lakini ninachomwomba Mungu ni kwamba kupitia hili somo Mungu atakupa kuzijua aina za neema katika jina la Yesu. Aya, jambo lingine kuhusu neema, maana nyingine ni kwamba kama neema usiyoijua haifanyi kazi kwenye maisha yako, ili neema sasa ifanye kazi kwenye maisha yako lazima ufanyeje? Uijue. Amen. Nikasema pia neema ni mtu na huyo mtu anaitwa Yesu. Neema ni mtu na huyo mtu anaitwa Yesu. Yohana 1:14 anasema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Mungu, amejaa neema na kweli. Maana yake huyo neno aliyefanyika mwili, yeye ndo amejaa. Maana yake ndo neema yenyewe. Yesu alikuwa na neema ya kila aina. Na mpaka usikie neno amejaa, maana yake zipo neema nyingi. Ni wingi huo. Amejaa maana yake ni wingi. Hakuna neema moja tu. Halo? Unanielewa?
Aya, nikakupa kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9 na wa 10. Tukaona pale Paulo anasema kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Mimi ambaye sikustahili kuitwa mtume, sasa hivi ni mtume na nimefanya kazi kupita wengine. Maana yake moja ya kazi ya neema ni kumqualify mtu, kumpa mtu vigezo vya kustahili. Neema ikija kwenye maisha yako tayari umeshastahili. Yaani kama neema ya wokovu ikija kwenye maisha yako tayari umeshastahili kuokolewa. Neema ya utajiri ikija kwenye maisha yako maana yake tayari umeshastahili kuwa tajiri. Kinachotokea hapo ni kuanza kuamini, kwa sababu ili neema ifanye kazi kwenye maisha yako, jambo la kwanza uitambue, lakini jambo la pili uiamini. Uamini. Pale amesema tumepokea, mmeokolewa bure kwa neema kwa njia ya nini? Ya imani. Maana yake baada ya kusikia, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia, maana yake kusikia kumetusaidia tujue, na baada ya kujua tukaamini. Sasa Paulo anasema lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyokuwa kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali neema ya Mungu pamoja nami. Unapoenda kwenye biashara, hakikisha neema ya Mungu iko pamoja nawe. Unapokwenda kwenye kazi, hakikisha neema ya Mungu iko pamoja nawe. Kwa njia hiyo unaruhusiwa kufanya kazi kupita wengine. Halo, Bwana asifiwe. Aya, sasa tukaongelea aina za neema. Tukaongelea aina za neema. Tulisema tukaongelea aina za neema. Aha, tukaona kuna aina mbalimbali za neema. Neema ya kwanza tulisema ni neema ya Mungu iokoayo. Neema ya Mungu iokoayo. Neema ya Mungu iokoayo. Na hapo tukasoma kwenye Tito sura ya 2 mstari wa 11 na wa 12. Naenda haraka haraka ili tuende kwa haraka tuweze kuanzia sasa kwenye kipengele cha leo. Tito sura ya 2 mstari wa 11, neema ya Mungu iokoayo. Anasema maana ya neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu. Kumbe kinachowaokoa watu ni nini? Kinachowaokoa watu sio fedha. Kinachowaokoa watu ni neema. Mungu alishafanya hiyo kazi. Yaani sasa hivi Mungu ameshajiondoa. Kwa sababu alishaleta neema, Mungu amejiondoa. Neema yake inatosha kuokoa watu. Maana yake mtu yoyote akikutana na neema, amekutana na wokovu. Lakini anasema neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Siri nyingine sasa. Hilo neno imefunuliwa maana yake imewekwa wazi au watu wamewezeshwa kuiona au kuijua. Kwa sababu kabla ya hapo hii neema ilikuwepo, lakini ilikuwa imefanyeje? Imefunikwa. Maana nyingine ni kwamba kwa sababu ilikuwa imefunikwa hakuna aliyekuwa anaokolewa. Kwa sababu tunasema ili neema ikusaidie lazima uijue. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7 anasema lakini kila mtu amepewa roho ya ufunuo kwa lengo la kufaidiana. Mungu alichokifanya ni roho ya ufunuo ilikuja ikaifunua ile neema. Ile neema ilikuwepo. Kwa sababu hata kusulubiwa kwa Yesu, wapendwa, hakukufanyika wakati ule wa Pilato. Bila sema Yesu alisulubiwa kabla ya misingi ya nchi. Maana yake neema ilishatengenezwa zamani sana. Ila kwa aliyekuwa anapewa uwezo wa kuijua, maana yake kwa aliyekuwa inafunuliwa kwake alikuwa anaokolewa. Ushahidi ya kwamba leo uko hapa kanisani ni kwa sababu neema imefunuliwa kwako. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa turudi kwenye Tito. Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Na sifa nyingine ya neema ni ule mstari wa 12. Anasema nayo yatufundisha. Neema nilikwambia ni aina fulani ya roho ya Mungu. Maana yake kama neema ingekuwa ni mti, mti una uwezo wa kufundisha mtu. Kama neema ingekuwa ni jiwe, jiwe lina uwezo wa kufundisha mtu. Maana yake neema lazima iwe mtu au roho. Kwa sababu ukishakuwa roho tayari una ufahamu. Ukishakuwa mtu tayari una ufahamu. Kwa hiyo neema ina ufahamu, inafundisha watu kukataa nini? Ubaya na tamaa za kidunia. Mtu akiokoka leo, kuna vitu ambavyo hata kama hajajua ni dhambi, akitaka kufanya, neema itamwambia hiki ni dhambi. Hiki ni dhambi. Na ukiona watu wanauliza, hivi kubeti ni dhambi sio dhambi?
Huyo mtu anajua, sema anataka umsaidie, umhalalishie afanye. Sio kwamba neema haimuelekezi kule ndani ya kwamba kubeti ni nini? Ni dhambi. Sisi hatujaitwa kubahatisha, wala hatuishi kwa kubahatisha. Ndio maana tumepewa RohoMtakatifu ili tusiishi kwa kubahatisha. Tunaishi kwa imani, uhakika. Imani ni uhakika. Bila nasema tunaishi kwa imani, maana yake tunaishi kwa uhakika. Hatuishi kwa kubahatisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, anasema naye atufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi. Moja ya dalili ya kwamba mtu ana neema ni anakuwa na kiasi kwenye mambo yake. Mimi niliwahi kufunga nikamwambia RohoMtakatifu, nilianza kugundua kwamba sina kiasi kwenye baadhi ya mambo. Sina kiasi kwenye matumizi ya fedha, sina kiasi kwenye kuongea, sina kiasi kwenye baadhi ya vitu. Nikamwambia RohoMtakatifu, naomba hilo tunda la kiasi lizaliwe ndani yangu. Maana yake hii neema ndio inafanya tunda la kiasi lizaliwe ndani ya mtu. Huna kiasi kwenye kuongea. Ukishika hela tu huna kiasi kwenye matumizi. Yaani umepata 100,000 Jumatano, Jumapili nafika huna hata sadaka. Wewe ni wa ajabu na wakutisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huna kiasi kwenye kula, eh? Yaani wewe kula hata kufunga huwezi tena. Na hata una vidonda vya tumbo ila unasingizia. Ni kweli ni njaa inauma, lakini umeshaanza kusingizia ni vidonda vya tumbo. Nikifika saa 4 mimi huwa siwezi. Huna kiasi. Moja ya kitu unatakiwa muombe Mungu na umwambie Mungu kwa neema yake, neema yake ikusaidie ni kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi kwenye kulala. Eh? Unalala kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 2 asubuhi. Hilo ni tatizo. Maisha yako unayatumia vibaya. Na kama mwaka huu utaishi hivyo, namuomba Mungu akusaidie utoke kwenye huo ukanda katika jina la Yesu. Hakuna mtu aliendekeza usingizi, usingizi ukamwacha salama. Usingizi huwa hauji peke yake, huwa unakuja na roho ya mauti, unakuja na roho ya umaskini, unakuja na roho ya uvivu, kwa sababu wote waliolala, Adamu alipolala alikuja akakuta kuna mtu mwingine ameshaingia kwenye bustani yake. Yule mwanamke kahaba alipolala alilalia mtoto, na kwamba mtoto alikuwa analia usiku mzima, alikuwa asikii. Huyu mama nina wasiwasi pia kwamba kama mtoto asingekufa kwa kumlalia, yule mtoto angekufa kwa njaa. Kwa sababu kama umemlalia mtoto analia mpaka anakufa, hujasikia. Maana yake mtoto angekuwa na njaa angelia pia mpaka afe, usingesikia. Kuna watu Mungu anaruhusu kuwapa vitu alafu mnaviua wenyewe. Alitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Anasema pia na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa. Kumbe hii neema inatakiwa ifanye kazi katika ulimwengu wa nini? Mtu akikwambia huwezi ukaishi maisha matakatifu sasa hivi ni muongo. Akikwambia kuokoka ni baada ya kufa ni muongo, kwa sababu neema inasema ni sasa, sio kesho. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa pili. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa pili anasema saa iliyokubalika ni sasa. Au hamjui ya kwamba, hebu rudisha juu mstari wa kwanza. Twende Wakorintho wa pili sura ya 6. Wakorintho wa pili sura ya 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati uliokubalika ni sasa. Yes, Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa pili. Anasema kwa maana asema wakati uliokubalika na alikusikia, siku ya wokovu na alikusaidia. Sasa hiyo siku ya wokovu anaiongelea. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa, na siku ya wokovu ndio lini? Hata unapomwombea mtu aokoke, muombee kwa ajili ya sasa. Sasa wokovu ni lini? Ni sasa. Maana yake wokovu sio baadaye, kwa sababu baadaye ipo kwenye mikono yetu, baadaye ipo kwenye uwezo wetu. Hii neema ya wokovu, moja ya kazi inafanya ni kuwasaidia watu watoke kwenye mauti waingie kwenye uzima, kwa sababu kwenye mauti ni upande mwingine na kwenye uzima ni upande mwingine. Anasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 24 ya kwamba yoyote atakayesikia sauti ya Mungu atakuwa hai, kwa sababu wale walioisikia watakuwa hai. Alafu ni kwa sababu wanakuwa wamehama kutoka mautini kuingia. Wamehama kutoka mautini kuingia. Kwenye Wakolosai anasema tumehamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza. Maana yake moja ya hii kazi ya neema ya wokovu ni kuhamisha watu kutoka kwenye ufalme wa giza. Shetani haruhusiwi kukufuata kama ukiokoka na ukijua kwamba hii neema imekuja kunihamisha. Kumbe wakati unasema Bwana Yesu nakupokea kama Bwana Mwokozi wa maisha yangu, hayo maneno wakati ulikuwa unatamka ndio ulikuwa unahama. Halo? Haya. Nikaongelea pia aina nyingine ya neema.
Neema nyingine tukasema ni neema inayotuokoa na mabaya. Sasa hii ni neema inayookoa watu kutoka kwenye dhambi, lakini ipo aina nyingine ya neema inayookoa watu na nini? Na mabaya. Hii neema inapatikana kwenye Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8. Ukirudi mistari ya juu, dunia ilikuwa imeharibika sana kiasi ambacho Mungu akajuta ndani ya moyo wake kwa nini amemuumba mwanadamu. Moyo wa Mungu ukapata shida. Alafu Mungu akasema sasa, kwa sababu wamefanya hivi na mawazo yao ni mabaya tu siku zote, Mungu akasema nitawafutilia mbali. Lakini wakati Mungu anasema nitawafutilia mbali, anasema Bwana nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi. Mwanadamu ni mnyama na kitu kitambaacho na ndege. Yaani mwanadamu akaingiza mpaka ndege wa angani kwenye changamoto. Ndege wakapata shida kwa sababu ya wanadamu. Kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Hasira ya Mungu hata iwake kiasi gani, ikikutana na mtu mwenye neema haiwezi kufanya kazi. Hasira ya Mungu ilipowaka kwenye kile kizazi, ilikutana na Nuhu mwenye neema, ikashindwa kufanya kazi. Ikabidi imsaidie. Maana hasira ya Mungu ina uwezo wa kugeuzwa na neema. Yaani ukiwa na neema, Mungu anaweza kaachilia hasira kwako ikafanyika nguzo au ngazi ya kukupeleka sehemu nyingine. Halo? Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Sasa hii neema inayookoa watu na mabaya yanayowapata watu wengine, ngoja nikuonyeshe jinsi ilivyowahi kufanya kazi. Biblia inasema wakati wana wa Israeli wakiwa Misri, wakiwa kule, Mungu aliwahi kuleta mapigo kwenye ile nchi. Wakati mwingine anageuza maji kuwa damu, wakati mwingine vyura wanatokea juu ya nchi, wakati mwingine vumbi likageuzwa kuwa chawa, wakati mwingine giza likaja juu ya uso wa nchi yote ya Misri. Lakini kulikuwa kuna watu wako Gosheni. Wale watu giza likija kwao sio giza, nuru ndio inang'aa. Wale watu wakati wengine wanapigwa, unajua tunaweza tukawa hapa hapa da, kuna mtu analia maisha magumu, lakini kuna mtu anaona kuna fursa nyingi za kufanyia kazi. Tuko hapa hapa da, kuna mtu anataka kuhama mji. Yaani sasa hivi tunavyoongea, ukweli kabisa, kuna mtu amepanga kuhama Dar es Salaam arudi Kigoma. Kuna mtu anataka kutoka hapa akimbilie Tabora. Lakini kuna mtu hata ufanyeje umtoe Dar es Salaam, kwa sababu nyumbani kwake ni Gosheni, biashara yake ni Gosheni, kazini kwake ni Gosheni. Hata wengine wapigwa. Hii neema ina uwezo wa kukusaidia mtu wa Mungu hata kama giza, kwa sababu siku tunazozidi kuziendea ni siku zilizojaa giza. Biblia inasema giza litafunika kabila za watu. Maana yake tunaendea kwenye siku za giza. Lakini kwenye hizo siku za giza kuna watu ambao neema inasema hawaruhusiwi kuwa na giza. Kwenye siku za kutokuwa na maji na ukame ndani ya nchi ambayo Elia aliutangaza kwa miaka 3, Elia anakuja kupata maji mapipa 4, anayachezea kwa kuweka sadaka. Yaani watu wanatafuta maji ya kunywa, yeye anachukua maji anaenda kuyamwaga. Unajua maji kipindi hicho alikuwa, kwa sababu dhabihu ambayo Elia aliitoa ikafanya Mungu akashusha moto, sio ng'ombe. Mtu wa Mungu, sio yale mawe yaliyopanga, sio kuni, kwa sababu vyote vilikuwa vinapatikana. Kile ambacho kilikuwa kipatikani wakati huo ni maji. Elia ana maji mapipa 4 na hayajaisha. Hata kama ni wewe maji mapipa 4 unaweza kunywa kwa muda gani? Maana Elia bado alikuwa na maisha. Hauruhusiwi kuteseka wakati wengine wanateseka. Wakati wengine wanapigwa na moto na mvua ya mawe kule Sodoma na Gomora, Lutu na watoto wake, neema ilisema hawezi wakapigwa na mawe na mvua ya moto. Wakatolewa kwenye ule uharibifu. Alinipigia mtu mmoja baba kwenye vipindi vyake vya Chomoza anavyoenda kule Clouds, alinipigia mtu mmoja akasema, mchungaji, alielezea mambo mengi. Moja nimuelezea mambo. Moja ya kitu yule mtu aliniambia, alisema wakati wakiwa wanataka kutoa sadaka, kuna maeneo, kuna majira huwa anaenda kutoa sadaka, kutoa kafara. Sasa ni mtu ambaye ameutumikia ufalme wa giza kweli, serious, yani ile kindakindaki kuanzia mwaka 1999 yeye yuko serious na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema wakiwa wanaenda kutoa sadaka watafanya mambo yao pale, alinielezea vitu vingi wanavyofanya, sijui atafanya nini kwenye barabara, watasubiria gari linalokuja. Akasema kuna gari linaweza likawa linakuja, lile gari likifika pale ajali haiwezi kutokea hata iweje. Kwanza hata wao wanaishiwa nguvu ya kusababisha ajali.
Nikamuuliza inawezekanaje hilo jambo? Sio kwamba mimi sijui, lakini nataka shetani akiri sasa kwamba kuna watu wa Mungu. Akasema ikitokea kwenye hilo gari wakati wanapanda watu kuna mtu alimshirikisha Mungu kuhusu hiyo safari, hiyo safari tayari tumeshaanza kuishinda. Ikitokea ni gari la watu wa Mungu, hiyo safari tayari tumeshaanza kuishinda. Ikitokea kuna mtu wa Mungu aliye serious kwenye ile gari, hiyo safari tayari tumeshaanza kuishinda. Ninachotaka kusema ni nini? Maana nyingine ni kwamba hao watu kuna aina fulani ya neema wanatembea nayo ambayo inasema damu yake haiwezi kumwagika wakati damu za wengine zinamwagika. Kichwa chake na shingo yake haiwezi kukatwa wakati shingo za wengine zinakatwa. Mungu alichokifanya, Elia alikuwa na hii neema. Wakati amekata wengine shingo, akataka nayo kukatwa shingo, akakimbia. Lakini baadaye neema ilichomfanyia, kwa sababu hii neema wakati mwingine ina uwezo wa kupambana pia na adui zako. Neema ilichomfanyia Yezebeli ilimharibu kabisa. Mpaka afika mahali akaanguka, damu yake ikaliwa na mbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii neema itakusaidia, itakuepusha na mbaya. Wakati wengine wanapata hasara, hauruhusiwi kupata hasara katika jina la Yesu. Na kwa sababu umeisikia, ninamuomba Mungu ije kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kazi nyingine ya hii neema, hii neema itakupa nafasi ya kulindwa wewe na familia yako. Maana yake ikija kwa hii kwa ajili yako tu, inakuwa kwa ajili yako na kwa ajili ya familia yako. Ilipokuja kwa Nuhu ilimlinda yeye pamoja na familia yake. Biblia inasema aliyepata neema, Biblia inasema Mwanzo 6:8 anasema lakini Nuhu akapata nini? Sio familia ya Nuhu, sio ukoo wa Nuhu. Aliyepata neema ni nani? Lakini waliokolewa watu gani? Aliokolewa mke wake, waliokolewa watoto wake watatu na wake zao, kwa sababu ya neema aliyokuwa amepata nani? Kumbe hii neema ikija haipasi tu kuishia kwako. Kuna mtu una hii neema lakini umeamua kuiwekea mpaka, kwa sababu ili sasa na wao wengine wafaidike na hiyo neema, unachohitaji kufanya ni kuwashirikisha, kuwaeleza juu ya hiyo neema. Nuhu alichokifanya, aliwaeleza watoto wake, akamweleza mke wake, akaeleza majirani na watu wote. Waliokubali waliokolewa, waliokataa neema haikuwasaidia. Ila hiyo neema ilifanya kazi kwa wale wengine kwa kushirikishwa. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna watu mko hapa ni kama akina Nuhu. Mmebeba neema kwa ajili ya taifa. Umebeba neema kwa ajili ya mataifa. Umebeba neema kwa ajili ya ukoo wako. Umebeba neema kwa ajili ya watu wa kabila lako. Umebeba neema kwa ajili ya wanawake wote wa Tanzania. Kitu ulichowekewa ndani kinafaa vijana wote wa Tanzania. Na hiyo neema namuomba Mungu ikaanze kudhihirika katika jina la Yesu. Jambo lingine, aina nyingine ya neema ambayo tuliiongea siku ile, tulisema ni neema inayosaidia watu wakati wa mahitaji. Neema inayosaidia watu wakati wa mahitaji. Neema inayosaidia watu wakati wa mahitaji. Jambo la kwanza unalohitaji kujua, kuna mahitaji hayamalizwi na fedha. Kuna mahitaji hayamalizwi na watu. Kuna mahitaji hayamalizwi na mali. Hayamalizwi na madaktari, yanamalizwa na neema. Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Narudia kwa haraka haraka kwa sababu ya wale ambao hawakuwepo na wageni wapate kitu. Waebrania 4:16 anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefanyeje? Imefunuliwa. No, Waebrania 4:16 anasema tukaribie kiti, basi tukaribie kiti cha neema. Naomba tusimame kwa dakika moja. Simama haraka haraka. Alafu mshangilie Mungu wakati baba yetu anaingia ndani. Ongeza hayo makofi sio kwa ajili ya baba. Hebu fanya makofi ya baba sasa. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Amen. Unaweza ukaketi sasa, baba amekaa tayari. Haleluya. Nilikwambia Nuhu alipata nini? Neema. Kuna Nuhu wetu tunaye hapa. Wewe unielewi. Nimesema kuna Nuhu wetu tunaye hapa. Na kwa sababu yuko hapa, mimi na wewe tumeokoka katika jina la Yesu. Aya. Mungu ana mambo ya ajabu. Sawa. Tuendelee sasa.
Jambo lingine nimekuambia kuna neema inayosaidia watu wakati wa mahitaji. Hii neema huwa inadili na vipindi vigumu ambavyo watu wanavipitia kwenye maisha yao. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 11 ukaanza kuanzia mstari wa 23, utaona vipindi vigumu alivyokuwa anavipitia Paulo. Paulo ambaye tulimsoma mwanzo akasema kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Maana nyingine ni kwamba nimekuwa na uwezo wa kustahimili baadhi ya changamoto na vipindi vigumu. Neema ilimtengeneza, ilimuunda, ilimfanya kuwa mtu mgumu mbele ya changamoto. Mtu mmoja akasema, tough times never last, but tough people do. Maana nyakati ngumu huwa haziishi, ila watu wagumu nadhani nyakati ngumu huwa hazidumu, lakini watu wagumu huwa wanadumu. Na hao watu wagumu wanatengenezwa na neema. Anasema wao ni wahudumu wa Kristo, na nena kiwazimu, mimi ni zaidi. Katika tabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kuna wakati waliwahi kumpiga kwa mawe, watu wakajihakikishia, wananzengo wakahakikisha amekufa, wakaondoka. Unajua wananchi wenye hasira kali hawezi wakakuacha hivi hivi. Wanahakikisha kabisa haupumui, moyo haudundi, wakahakikisha hivyo kwa Paulo. Lakini neema inasema ni kweli amepigwa mawe, amekufa, huyu mtu anatakiwa kuinuka na kuendelea na safari. Neema ya Mungu haiwezi ikakuacha safari yako ikakatishwa njiani katika jina la Yesu. Yoyote, haijalishi ni mawe yatakuja, ni chochote kitakuja, ni maneno ya wanadamu yatakuja, ni ndugu watakuja, neema ya Mungu itawazuia mpaka umetimiza kusudi lako. Neema ya Mungu ilizuia kifo. Yaani Paulo alikuwa na sababu zote za kufa. Kwa yale mawe yaliyopigwa ilikuwa ni sababu ya kufa. Lakini neema inasema haruhusiwi kufa. Haya, kwa Wayahudi mara 5, maana yake hiyo ni mauti. Anasema nalipata mapigo 40 kasoro moja. Pigwa mijeledi kama Yesu. Mara 3 nalipigwa kwa bakora, ikiwemo ile kwenye kitabu kile cha Matendo 16 akiwa kule Filipo, baada ya kutenda muujiza kumsaidia yule mtu aliyekuwa na pepo la utambuzi, wakamtandika bakora wakamuingiza gerezani. Walikuwa wanapiga kama mtoto. Lakini neema inasema Paulo ana uwezo wa kustahimili hivyo vipindi vigumu. Haijalishi nini unapitia. Ni mambo ambayo yanatakiwa yakutoe machozi, ya kufanya ukate tamaa, na kuombea Mungu akupe neema inayosaidia watu wakati wa mahitaji. Nasema na kuombea Mungu akupe hii neema katika jina la Yesu. Mara moja nalipigwa kwa mawe, mara tatu nalivunjikiwa jahazi. Yaani sio tu majanga alikuwa anatokea akiwa nchi kavu, hata akiwa baharini majanga yanatokea. Anasema kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini. Baada ya jahazi kukatika akakaa kilindini, anasubiri wapate namna ya kutoka, na baada ya hapo anaendelea na safari tena. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, yani mpaka mto. Haya, hatari za wanyang'anyi, kuna watu waliwahi kumtokea wakataka kumnyang'anya au walimnyang'anya vitu. Hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo. Maana yake kuna watu pia wa uongo walikuwa wanainuka. Tena mpaka mstari wa 28. Mstari wa 27, katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa. Haya yote yanampata mtu mmoja. Wewe tu ukilala njaa siku moja unakata tamaa ya kuishi. Ajali tu imetokea siku moja, upo kwenye hilo gari, umekata tamaa ya kusafiri. Mimi ni kama vile mambo magumu yote yameelekea upande wangu. Wewe tukuingiza kwenye historia ya Paulo. Haya mambo yangekupata tu nusu, ungekuwa umejitundika mwenyewe na kamba, unaingia unachukua mkanda wako unaweka juu ya nani pale, unajitundika unaning'inia. Watu wengi wanaotiatia huruma hao ni watu wasio na neema. Yaani wanataka kuambiwa pole kila saa, anataka ile care fulani, yani hata akiumia kidogo, kichwa tu kikianza kuuma kidogo, tayari ameshampigia kila mtu, ameshampigia mjomba, nahisi kama kichwa kinapasuka. Unahisi kwenu na unahisi kichwa kinapasuka. Katika njaa na kiu, sio tu njaa, njaa na kiu. Katika kufunga mara nyingi na mateso yote hayo, Paulo bado anafunga. Na shida zote hizo, Paulo bado anafunga. Maana kuna wakati alikaa na njaa kwa sababu hajafunga na kiu, lakini pia kuna katika kufunga mara nini? Maana kuna wakati alikuwa hajafunga lakini ana njaa. Hamna chakula. Kwa mfano wakati walivunjikiwa na jahazi, nadhani walikaa kama siku 7 hawajala. Wapo na hawafi. Mtu mwenye neema njaa haiwezi kumuua. Yesu alikuwa amejaa neema, alipoingia siku 40 alisikia njaa sana, lakini njaa ilikuwa hairuhusu kufa. Na mwaka huu hautakufa katika jina la Yesu. Nasema tena, hautakufa katika jina la Yesu.
Aya, katika baridi na kuwa uchi, hata nguo zilikuwa zinakosekana wakati mwingine. Mstari unaofuata. Bagairi ya mambo ya nje yako yanijiayo kila siku ndiyo maangalizi ya kanisa. Sasa hapa ni misaada ambayo alikuwa anaipata kutoka kwenye yale makanisa. Kwa hiyo kwa haraka haraka utaona hayo mateso yote ya Paulo yasingeweza kumalizwa na watu. Mbali na kwa, hapa anasema mstari wa 20 anasema kwamba bagairi ya mambo ya nje, mbali na yote yalikuwa anampata, yako yaliyokuwa anamjia, kuna msaada ulikuwa unamjia kila siku. Kuna maangalizi kutoka kwenye makanisa yote, wa Korinto, wa Filipi, wa Efeso, wa Kolosai. Kwenye hayo makanisa yote kuna msaada uliokuwa unamjia Paulo, lakini huo msaada haukumzuia asiwe na njaa, au kumzuia asiwe na kiu, au kumzuia jahazi lisimvunjikie, au kumzuia asipigwe bakora, au kumzuia asipigwe kwa mawe. Maana nyingine kilichokuwa kinamsaidia kustahimili hayo majira ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu ilikuwa juu ya Isaka, ikamsaidia akakaa kwenye nchi yenye ukame ambayo watu wote wamekimbia. Na moja ya sababu kwa nini Mungu alimwambia Isaka abaki ni kwa sababu Isaka ana neema. Ana neema. Ile neema ilimsaidia. Mimi naamini Mungu aliwakimbiza watu wengine wote ili Isaka apate eneo kubwa la kulima, apate eneo kubwa la kupata vipimo 100 kwa kimoja, apate eneo kubwa la kudhihirisha neema ya Mungu iliyopo kwenye maisha yake. Kwa sababu watu wangekuwepo, watu wengine wangesema tulilima na Isaka, tulipanda na Isaka, niliwahi kumsaidia kwenda kufanya kibarua, niliwahi kumsaidia kwenda kufanya kazi fulani. Mara nyingine Ibrahimu alikuwa, kuna wakati aliwahi kwenda wakapigana na wafalme mahali wakapata nyara nyingi. Baada ya pale wale watu wakamwambia Ibrahimu, wewe unaweza ukabeba hivi vitu. Ibrahimu akasema hapana, nitatoa tu vya kumpa, vya kuwapa hawa vijana. Lakini pia Ibrahimu akatoa fungu la 10. Akasema nisije nikachukua hizi mali mkasema Ibrahimu ametajirika kwa sababu ya hizi mali. Ametajirika kwa sababu ya neema. Amen. Haya, twende tena jambo lingine sasa. Hapa ndo tuliishia wakati uliopita. Neema ya Mungu itajirishayo. Neema ya Mungu itajirishayo. Neema nyingine ni neema ya Mungu itajirishayo. Na aina hii ya neema tulisema tumeipata wakati ule ule ambapo tulipata neema ya wokovu. Ila sasa nilikwambia neema ya wokovu yenyewe haikufanya kazi kwa sababu ilikuwa haijafunuliwa. Ila ilipofunuliwa ilianza kuokoa wanadamu wote. Maana nyingine ni kwamba ukijua pia neema inayotajirisha watu, hauruhusiwi kuendelea kuwa maskini. Asubuhi nikakwambia Yesu alijifanya kuwa maskini, lakini hakuzikwa kwenye kaburi la kimaskini. Alizikwa kwenye kaburi la tajiri wa mji fulani wa Arimathaya. Hata kuzikwa kwake kulikuwa ni kwa kitajiri. Lakini tunaambia Yesu alikuwa ni nini? Maskini. Ila umaskini wa Yesu, na kwenye umaskini wake alikuwa analisha watu chakula. Kwa nini wewe usiwe tajiri? Sasa nataka kusema nini? Maana yake ukiamua kuwa maskini inabidi uwe kama Yesu. Sio uwa kwako. Huo wa kwako kwa mujibu wa Biblia sio umaskini sasa, huo ni kitu kingine. Ila ukiamua kuwa maskini kama Yesu alivyokuwa maskini, inabidi uwe kama yeye. Ndio tafsiri ya umaskini hiyo. Uweze kulisha watu 5,000 wanaume peke yao. Unajua wanaume wa mji 5,000 kuwalisha. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana wanaume 12 anawatunza mitume. Anawatunza wao na familia zao. Na kuonyesha kwamba Yesu alikuwa anawatunza, kuna wakati baada ya Yesu kulisha mikate watu 5,000 vikabaki vikapu 12. Pale kila kikapu kilikuwa ni cha mtu mmoja mmoja apeleke kwao. Anatunza na mitume 12. Lakini tunaambia nini? Ni maskini. Wewe mtoto wa mjomba akikaa kwako wiki umeshaanza kulalamika. Yesu analea watu wazima wenye ndoa zao kama Petro. Petro mpaka alikuwa na mama mkwe. Mama mkwe akipata shida anaenda kwa Yesu. Yaani mpaka mama mkwe akipata shida Yesu anashirikishwa shida za ukoo mzima. Sasa hapo sasa sio tu familia, ni ukoo mzima sasa. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema nini? Kuna neema ya Mungu itajirisha. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Anasema maana mmejua. Kwa neema ifanye kazi lazima tutangulie kujua kwanza. Lazima itangulie roho ya ufunuo kwanza, ifunue hiyo neema. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hii neema ilikuwa ni ya Yesu.
Shirikisho na wewe. Jinsi alikuwa maskini kwa ajili yenu. Yaani Yesu kwamba alikuwa na neema utajiri, alikuwa na uwezo wa kukupa, lakini aliamua tena kukunyang'anya huo umaskini. Alafu huo kwake. Alikuwa na uwezo wa kuipa hiyo neema ukiwa na huo umaskini wako, ili neema ikusaidie kutoka kwenye umaskini uwe tajiri. Lakini alichoamua kufanya akauanza kwenye umaskini. Aliuchukua huo umaskini wako akafanya wa kwake. Alafu akakupa neema yake tajirisha. Anasema ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Ameuchukua umaskini wake. Asubuhi ukiamka, kabla hujaanza barabara maombi hata ya vita, jikumbushe kwamba Yesu alibeba umaskini wako. Jikumbushe haya mambo yatakusaidia uwe na ujasiri. Mimi sio maskini, umaskini wangu umebebwa. Nimebeba neema ya utajiri. Kama Yesu angefanikiwa mwaka 2024, ndivyo ambavyo mimi natakiwa kufanikiwa ndani ya mwaka 2024. Kama Yesu angefanikiwa akitembea kwenye maajabu mwaka huu, ndivyo ambavyo mimi natakiwa kutembea, kwa sababu ndivyo neema inavyosema. Na neema haina expiry date. Ni mpaka Mungu aamue kuizuia. Ni mpaka Mungu aamue kuifunika. Ni mpaka Mungu aamue isifanye kazi. Lakini hii neema ipo. Na sio tu kwamba Yesu sasa hii neema amesema ingawa alikuwa tajiri kwamba ninyi mpate kuwa matajiri. Na sio upate kuwa tajiri. Hajalenga mtu mmoja, amelenga matajiri. Maana yake unaweza kuwa tajiri kwa hiyo neema. Hii neema haitajirishi mtu mmoja tu. Ina uwezo wa kufanya wengi kuwa matajiri. Sio watu wawili tu, sio watu watano tu. Inawezekana wote tukapaki magari pale nje, tukaingia kanisani, tukaabudu na tukaondoka. Inawezekana wote tukawa mamilionea hapa hapa Dar es Salaam, inawezekana. Usiseme tu amen. Amua iwe hivyo. Amua iwe hivyo. Mpate kuwa matajiri. Ili kanisa litakuwa la matajiri katika jina la Yesu. Ukiwa unaamka sema mimi ni tajiri miongoni mwa matajiri waliofanikishwa na neema. Unapoiendea kazi yako ona utajiri. Unapoiendea siku yako ona utajiri. Unapoiendea hiyo biashara usione wateja hawaji, ona utajiri. Bwana asifiwe sana. Sasa nikaongea kuna mambo ambayo Mungu alimpatia Yesu kwa ajili ya kanisa, kwa sababu Yesu ni kichwa cha kanisa. Yaani ni ajabu sana wewe uwe maskini wakati Yesu ni kichwa cha kanisa, wewe ni mwili. Ni ajabu sana uwe maskini. Ni ajabu mno. Na umaskini wa kwanza ni wa kutokujua. Na huo umaskini wa kutokujua ndio unaleta umaskini wa vitu. Kwa sababu usipojua huwezi ukapata. Kama ambavyo mwana mkubwa alikuwa nyumbani kwa baba yake lakini hajui. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza, anasema mtoto, mwana awapo mtoto, vitu vyake huwa wanapewa watu wengine waendelee kumsaidia kushika. Naomba unifungulie hilo andiko. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza. Na wewe fungua Biblia yako sasa. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza. Mwana awapo mtoto vitu vyake vinawekwa kwenye usimamizi wa mtumwa kwanza. Vitakaa hapa. Anasema lakini nasema ya kuwa mrithi, mtu ambaye alitakiwa kuwa na mali. Ukisikia mrithi huwezi ukasema urithi kama hakuna kitu cha kurithi. Maana yake kuna vitu. Mrithi wakati wote awapo mtoto. Huu utoto sio umri. Utoto unaongelewa hapa ni wa kujua, wa maarifa. Paulo anasema nilipokuwa mtoto naliwaza kama mtoto. Maana yake utoto unatambulikana na mawazo ulionayo, namna unavyofikiria vitu, namna unavyoamua vitu. Utoto unaongelewa ni wa akili. Mrithi muda wote, wakati wote awapo mtoto, hana tofauti na mtumwa, lakini ni mrithi, angawa ni bwana wa yote. Yaani anatambulika kama bwana wa yote, lakini ni mtumwa. Mstari unaofuata, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Maana baba yake anasubiria akili zikue. Akili ikikua ukajua, unaanza kuwa. Unaanza kuwa. Na kwa sababu umeijua hii neema, Mungu anaanza kukufanya urithi vitu katika jina la Yesu. Napenda andiko fulani, nadhani Warumi 8 mstari wa 16 na wa 17. Warumi 8:16 17. Anasema sisi tu warithi wa Mungu. Yaani sio hata warithi wa malaika, sio warithi wa wazee 24. Maana Mungu akitaka kurithisha watu vitu, sisi ndo tunachukua. Yaani Mungu akisema aondoke leo, atakayerithi ni sisi. Anasema na Na kama tu watoto basi tu warithi. Warithi wa nani? Warithi wa nani? Maana yake mali za Mungu sisi ndo tunazirisi. Yaani Mungu akisema aondoke, sisi ndo tunarisi kila kitu Mungu alichonacho. Sijui kama wewe unaelewa vizuri, mtu wa Mungu. Wewe unaelewa vizuri kwamba Mungu amekuheshimisha, alafu anasema warithio pamoja na Kristo. Maana yake sisi na Yesu tutagawana pasu pasu. Yesu unachukua shamba lililoko Manzese, mimi nachukua shamba lililoko Mabibo. Yesu unachukua nyumba ya Kigamboni, mimi nachukua nyumba ya Madale. Ni pasu pasu, 50 kwa 50. Tunarisi pamoja na nani? Na Kristo. Tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Imagine na yote haya kuna mtu bado atatoka hapa aseme mimi kweli sielewi maisha, maisha ni magumu. Mtu wa Mungu, bado unaona maisha ni magumu? Kwa mambo haya yote bado unaona maisha ni magumu? Bado unaona huwezi kufanikiwa Dar es Salaam? Unaweza kufanikiwa. Unaweza kufanikiwa. Nasema tena, unaweza kufanikiwa. Nilikusomea andiko sasa nikakwambia mambo yale yalianza kutimia yalipoingia kwenye nini? Kwenye masikio. Maana yake ukishasikia tu hilo jambo limeanza kutimia kwako. Haya. Kwenye Ufunuo Yesu akapokea mambo saba. Tuliongea siku ile tukasema alipokea utukufu, alipokea heshima, alipokea hekima, alipokea baraka, alipokea nguvu, alipokea uweza, alipokea utajiri pia. Yote haya yakija kwenye maisha ya mtu, mtu haruhusiwi kuwa maskini. Yaani hata ukipata utajiri tu, huo unatosha kufanya kuwa tajiri. Na haya Mungu ana kazi nayo kule mbinguni. Hata Yesu hana kazi nayo kule mbinguni. Hana kazi nayo kule mbinguni. Kwa hiyo amepokea kwa ajili yetu. Hata jina Yesu alilopewa lipitalo majina yote kule mbinguni halina kazi. Lina kazi hapa duniani. Ametuachia, anasema kwa jina langu mtatoa. Maana yake tumepewa jina. Yesu wakati anaondoka kwenye kitabu cha Yohana 17 mstari wa 11 anasema, Baba, jina lile ulilonipa, jina lile la kwako nimewapa. Maana yake hata jina alilopewa wakati amesulubiwa, amemaliza, Mungu akampa jina lipitalo majina yote, sio kwa ajili yake. Yaani jina lenyewe tumepewa sisi, tunalitumia sisi, tunatenda nalo kazi sisi. Maana yake hata hiyo neema, ule utajiri Yesu aliopewa, utukufu Yesu aliopewa, nguvu Yesu alizopewa, uwezo aliopewa, hekima aliopewa, baraka aliopewa, vyote ni kwa ajili yangu na wewe. Halo? Haya, aina nyingine ya neema haraka haraka sasa ni neema kwenye eneo lako la wito. Neema ambayo itakusaidia kwenye eneo lako la wito. Neema ambayo itakusaidia kwenye eneo lako la wito. Neema ambayo itakusaidia kwenye eneo lako la wito. Neema ni kama nguvu ya Mungu ambayo mtu anapewa kwa ajili ya kustahili au kuweza kitu fulani. Kwa sababu kwa mfano kuokoka ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani kwa mwanadamu, lakini kwa sababu ya neema kimewezekana. Maanake neema ni kama Mungu anakupa tiketi yake ya ndege uitumie kusafiri. Ulikuwa ustahili kusafiri, lakini Mungu amekupa siti yake au nafasi yake usafiri. Sasa naposema neema kwenye eneo la wito, Mungu akikuita ufanye kazi, Biblia inasema sisi tu wafanya kazi pamoja na nani? Na Mungu. Si ndio? Tulisoma asubuhi wa Korinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Anasema sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu. Maanake kama unafanya kazi na Mungu, kazi ya Mungu inahitaji nguvu za Mungu ili iweze kufanyika. Kazi ya Mungu inahitaji uwezo wa Mungu ili iweze kufanyika. Kazi ya Mungu, na hivi vyote unavipata kupitia hiyo neema inayowasaidia watu. Yesu na uyesu wake, bado neema ya Mungu ilihitaji kuja kwake imsaidie kwenye wito. Kwa mfano, ngoja tuanze. Tumuongelee Mariamu. Wito wake ulikuwa ni kumzaa Yesu, si ndio? Tumbo si alikuwa nalo? Si alikuwa bikira? Si alikuwepo kwenye majira ambayo Yesu alikuwa anatakiwa kuzaliwa? Lakini hayo tu hayakutosha mpaka ilipotokea neema kwanza. Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 30. Malaika anamtokea anamwambia Mariamu, umepata neema. Hii neema ilikuwa ni kumsaidia kwenye huo wito, kwa sababu unabii tayari ulishatokea ya kwamba bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, jina lake ataitwa Emanueli, yani Mungu pamoja nasi. Kuanzia mstari wa 30, malaika akamwambia usiogope Mariamu, Kwa maana umepata neema kwa Mungu. Hii neema ilimsaidia kwenye huo wito aliyokuwa ameitiwa wa kumzaa Yesu. Maana yake hii neema ndio iliyomsaidia Mariamu aweze kuqualify vile vigezo, kwa sababu kulikuwa na vigezo. Kwa mfano wakati Zekaria na mke wake wanapewa vigezo vya kumzaa Yohana, aliambiwa sijui msinywe divai, msifanyeje, ila yale yote unayaweza kwa sababu ya neema. Neema inakustahilisha, inakupa uwezo wa kudumu kwenye wito wako, inakupa uwezo wa kukaa kwenye wito wako. Paulo anasema kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na hiyo neema haikuwa bure kwangu, bali nalifanya kazi. Jambo la kwanza, huko kufanya kwake kazi kumezalishwa na ile neema aliyopewa. Maana nyingine ni kwamba hakuna kazi ya Mungu unaweza ukaifanya, au hakuna wito wa Mungu unaweza ukauendea kama hauna neema kwanza. Yesu mwenyewe katika kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 40, yule mtoto akaongezeka katika hekima, akaongezeka nguvu za rohoni, lakini pia na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neema. Yesu na Yesu wake alihitaji nini? Neema. Luka sura ya 2 mstari wa 40 anasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Kuanzia utoto neema ilibidi ije kwenye maisha ya Yesu, kwa sababu wito alionao ulikuwa unahitaji baadhi ya vitu vianze kufanyika kuanzia akiwa mdogo. Kwa mfano, kujifunza kukaa hekaluni na kusikiliza na kujifunza, kujizuia baadhi ya vitu, tabia. Ilibidi hiyo neema ianze kukaa juu yake na kufanya kazi kuanzia akiwa mtoto. Halo. Paulo anasema kwenye Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 15, anasema neema ya Mungu, anasema Mungu alimtenga tangu tumboni mwa mama yake kwa ajili ya kazi fulani aliyokuwa amemwitia. Na kwa sababu hiyo ndo maana hata ile neema ilikuja juu ya maisha yake. Neema wakati ambao kabla haijaja juu ya maisha ya Paulo, Paulo alikuwa ni muuaji, anaua watu. Alikuwa analitesa kanisa kwa sababu neema haijaja juu yake. Ila kutengwa alikuwa ametengwa, lakini hana neema. Kutengwa amefanyeje? Ametengwa. Mariamu alikuwa ni Mariamu, lakini hana neema kwa sababu ya kuweza kumzaa Yesu. Ila neema ilipokuja, hata Yusufu alipotaka kukimbia, neema ikamrudisha. Unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema nini? Neema ya Mungu itakusaidia uweze kutimiza wito wa Mungu. Ukishajua una wito, jambo la kwanza usikimbie kuanza kufanya kazi. Kimbia kutafuta neema kwanza. Kimbia kutafuta uwezesho kwanza. Kimbia kutafuta msaada wa Mungu uliojificha kwenye neema. Na hii neema moja ya vitu itakuletea hata watu wa kufanya nao kazi. Hii neema itakukutanisha na watu wakuu. Hii neema iliyokuwa juu ya Yesu ambayo ilikuwa inamsaidia kwenye wito wake, ilimsaidia Yesu hata aweze kwenda na yale majira ya Mungu kwenye maisha yake. Wakati wa kukutana na Yohana ulikuwa ni wakati sahihi. Akakutana na Yohana, ilimpa watu sahihi kama wanafunzi. Neema ya Mungu ilimpa watu watakao mhudumia kifedha, watu wako tayari kumhudumia mtu mwenye neema. Kama huna neema watu hawatakuhudumia. Nuhu alipopewa neema, Nuhu alipewa wito kwanza. Wito ulikuwa ni kutengeneza safina. Lakini ile safina, mtaji Mungu aliompa sio mbao. Japo safina ilikuwa inahitaji nini? Mbao. Mtaji Mungu aliompa sio misumari, sio hela. Japo safina ilikuwa inahitaji hela. Safina ilikuwa inahitaji mafundi. Safina ilikuwa inahitaji vitu vingi, lakini mtaji Mungu aliompa ni neema. Biblia inasema Nuhu akapata nini? Neema kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Maana yake neema ya Mungu ilitosha kumsaidia jamaa ajenge safina ambayo tembo ataingia, chui ataingia, kifaru ataingia, mbogo ataingia, na watu wataingia, na vyakula vitaingia, kwa sababu walikaa almost a year wakiwa ndani ya safina. Neema ilimpa na akili ya kuuendea wito ambao Mungu alikuwa amempa. Neema ilimwezesha kujua mbao zinapatikana wapi. Mungu alikuwa anatoa tu maelezo. Baada ya neema Mungu alikuwa anatoa tu maelezo. Hapa utajenga urefu mpaka urefu huu. Mungu amwambii mbao utaenda kuchukua kwa Fred au kwa Julius au kwa John. Anamueleza vipimo. Baada ya Mungu kumpa mchoro amemaliza. Ndio maana wakati mwingine unachokihitaji kwa baba sio akupe hela. Mtu wa Mungu, uko hapa unasubiria baba akupe hela ukaanze biashara. Umejiroga mwenyewe, anasema Rose Muhando. Umejiroga mwenyewe. Neema, kuna mtu akikupa tu neema inatosha. Mungu alipompa Nuhu neema, Biblia inasema Nuhu akapata neema kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Ile neema ndio ambayo ingemsaidia Mungu aweze kutengeneza safina. Yaani hiyo hiyo neema ndio ingemsaidia Mungu aweze kutengeneza safina.
Kwa hiyo Mungu alichokifanya, alimpa hiyo neema ikaingia kwa Nuhu. Maana nyingine ni kwamba ikalazimisha vile vitu vipatikane kwa wakati. Safina itengenezwe kwa wakati. Hii neema ikusaidie na wewe katika jina la Yesu. Nasema tena, hii neema ikusaidie na wewe katika jina la Yesu. Aina nyingine ya neema kwa haraka haraka ni neema kama kibali mbele za watu. Neema kama kibali mbele za watu. Kwa Kiingereza wanasema grace is undeserved favor. Maana yake ni kibali ambacho mtu hakustahili. Sasa kuna watu neema kwao imekaa kama kibali, wanakubalika. Mtu wa Mungu, hata uwe na uwezo kiasi gani, uwe na karama na vipawa kiasi gani, uwe fundi mzuri wa nyumba kiasi gani, uwe mwalimu unayejua kufundisha vizuri kiasi gani, kama hutakuwa na kibali, watu hawawezi wakakupokea. Kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema Danieli akaazimu moyoni mwake ya kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Na kwa sababu hiyo, mstari wa 9, Danieli akapata kibali mbele za mkuu wa matoashi. Akapata nini? Maazimio yake yalikuwa hayana maana kama angekosa kibali. Maana yake maazimio yake Mungu alichokifanya alimpa kibali. Esther sura ya pili mstari wa 15 na wa 17. Esther sura ya pili mstari wa 15 na wa 17. Esther na wanawake wote waliokuwepo pale walikuwa na vigezo kama alivyokuwa navyo Esther. Tena inaweza wengine walikuwa na baba hata na mama zao. Esther yeye yuko na Mordekai mjomba. Hivi kweli mfalme anaenda kuoa yatima? Hiyo kwanza kwa hadhi ya mfalme inabidi tuanze kumdisqualify huyu mtu. Huyu mtu tuanze kumpunguza kwenye vigezo. Ni yatima. Kwa sababu hauoi ili kumsaidia mtu. Halo, hauoi ili kumsaidia mtu. Unaoa kwa ajili ya kusudi. Unaoa kwa ajili ya huduma. Unaoa kwa ajili ya kesho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake mfalme anatafuta malkia. Na kingine ni kwamba ni unatafuta, sio tu unatafuta mke, unatafuta mtu atakayesimamia pamoja na wewe kwenye nchi. Maana yake huruma hazitakiwi kuingia hapo. Kinachotakiwa kuingia ni vigezo. Lazima ufikize vigezo. Ndio maana vigezo vya kwanza alikuwa navyo. Ila vingine kama vingetokea baada ya pale, mimi naamini angeweza akakosa. Kwa sababu moja ya kitu kingine tena, angalia huyu mtoto yatima, moja ya kitu kingine amekosa, wenzake wote walijiremba vizuri wakapendeza. Yeye hakufanya zaidi ya yale aliyoambiwa. Anasema hata ilipowadia zamu yake Esther, maana yake wengine walikuwa na zamu yao, walikuwa wanaenda zamu kwa zamu. Aya, binti ya Abihaili mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyo Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Kuna watu wana roho ngumu. Wanawake wote waliokuwa kwenye haya mashindano na Esther walikuwa wanajua Esther ana kibali kuliko wao, lakini bado wapo. Na kuna watu wengine kwa sababu umeenda mahali kwenye mchuano fulani, wewe ndo umebeba kibali kuliko wote, kwa sababu watu wengine wapo, ukakata tamaa, ukaacha, ukaamini ya kwamba huwezi kupata hiyo kazi. Ulichosahau ni kwamba hata wao wanajua. Biblia inasema alipata kibali machoni pa wote, maana yake kila aliyekuwa na macho akamuona Esther alijua kabisa huyu amechukua huu mchezo, huyu ameenda na mfalme. Lakini kwenye hayo mashindano bado wapo. Zamu zao zilipofika na wao wakaenda. Yaani kuna watu ni wagumu, wanapambana mpaka dakika ya mwisho. Kuna watu ili wahakikishe wameshindwa ni waone wameshindwa. Yaani ahakikishe kabisa ameshindwa, yaani ile hatua ya mwisho. Kwa sababu naamini kuna wengine hata baada ya Esther, kama Esther asingetangazwa kuwa malkia bado angeenda tena. Lakini moja ya kitu kilifanya Esther ajipatie kibali, jambo la kwanza, Biblia inasema Esther alikuwa ni mtu anayefuata maagizo. Hakufanya chochote tofauti na vile alivyoagizwa. Anasema kwa kuwa ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wa mfalme. Maelekezo, kufuata maelekezo. Biblia inasema ukitenda vema hautapata kibali. Kutenda vema maana nyingine ni kufuata maelekezo unayopewa. Huwezi ukasema mtu ametenda vyema kama anafanya kinyume na maelekezo uliyompa. Maana yake mpaka hapo inaonekana wakati mashindano yanaanza Esther alikuwa ana kibali. Ila kwa sababu wengine walienda kinyume na maelekezo, Esther akafanya vyema, akaenda sawa na maelekezo, kibali ndo alikipatia hapo. Kumbe Esther alipata kibali kwenye mashindano, hakutoka nacho nyumbani. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Unanielewa kweli? Twende mstari wa 17. Mstari wa 17 anasema mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali. Sasa hapa ndo unaona haya mambo yanaenda pamoja. Akapata neema na nini? Na kibali. Maana yake kuna neema inazalisha kibali kwenye maisha ya watu. Akapata neema na kibali machoni pa nani? Apake, kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Nasema tena, pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Haya, neema nyingine ya mwisho, neema maalum ya utoaji. Neema maalum ya utoaji. Neema maalum ya utoaji. Neema nyingine ya mwisho, neema maalum ya utoaji. Utoaji ni neema, watu wa Mungu. Waswahili kwa sababu hawajui ni neema wakasema kutoa ni nini? Ni moyo. Ni kwa sababu hawajui kutoa ni nini? Ni neema. Hawana ufunuo na mambo ya Mungu. Kwa sababu kuna mtu asiye na moyo, hata asiyetoa anao moyo. Ila kutoa ni neema. Ngoja tuthibitishe hayo. Wakorintho wa pili sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inaongea kwa habari ya watu fulani ambao hata kwenye umaskini hawa jamaa walikuwa wanatoa. Yaani sio unategemea mtu akiwa ameishiwa ndo apunguze kutoa. Sheria ni kwamba kama fedha zako ni ndogo maana yake lazima upunguze matumizi. Lakini hawa jamaa walikuwa wanaongeza matumizi kwenye eneo la kutoa. Wanaongeza. Wanaongeza. Anasema tena ndugu zetu, toaarifu habari ya neema ya nani? Ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Ni neema ya nani? Hii neema ndio ilifanya Mungu alikuwa na kimoja akakitoa. Alikuwa na mwanae wa pekee, wa pekee anaitwa Yesu Kristo. Akamtoa kule mbinguni. Mungu akawa amebakia na malaika tu anainama na kuinuka na wazee 24, akiangalia mtoto hana. Neema ya utoaji, Mungu akajimaliza. Sasa hii neema kwa sababu ilishafanya kazi, Mungu akaona kabisa imelipa, kwamba nilitoa mwanawe pekee nimepata wengi. Mungu akaona inalipa, akaimwaga kwenye kanisa la Makedonia, kama ambavyo Mungu anaimwaga leo mahali hapa katika jina la Yesu. Anasema maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao. Hawa jamaa mbali na kwamba wanaitwa walikuwa maskini, lakini furaha ikuondoka na dhiki zote walizokuwa nazo. Hii neema anasema wingi wa umaskini wao na furaha yao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Utajiri kwenye eneo la kutoa. Kuna watu ni matajiri wa magari na nyumba, lakini kuna watu ni matajiri wa kutoa. Na kuna watu ni maskini wa kutoa. Maskini wa kutoa ni watu wanaotoa kidogo. Natoa kwa msimu. Ukitoa sadaka Januari, hiyo sadaka unaihesabu miezi minne mitano. Nilitoa mtu wa Mungu. Nilitoa hiyo sadaka, mimi nilishatoa. Hiyo hapana, hapana. Hiyo nilishafanya. Sasa watu wa hivi ni maskini wa kutoa. Maskini wa kutoa. Na ukienda kule mbinguni unakuwa kama Lazaro aliyekuwa maskini wa kutoa, hana cha kutoa, ameenda kuangukia kwenye kifua cha mtu. Bahati mbaya ni kwamba kule mbinguni hautajipangia pa kuishi. Acha mimi nitoe uje ukae kwenye kifua changu. Si hautaki kutoa? Kwa sababu kadri unavyozidi kutoa, hazina yako kule mbinguni inaongezeka. Biblia anasema mjiwekee hazina mahali pasipo na nondo, kutu wala wevi. Na hapo hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapoenda kukaa. Maana yake Yesu anaposema anaandalia watu makao, kuna makao mengine yanaandaliwa na sadaka za watu. Yaani utoaji wako na kuandalia makao kule juu. Baba aliwahi kutoa ushuhuda wake kwamba nadhani aliwahi kwenda kule sasa kule juu. Alipokuwa kule akaonyeshwa, akaona si nadhani visiliva visiliva. Visiliva visiliva vingi, akauliza nini, akaambiwa huu sasa ndio utoaji nadhani ulikuwa unaufanya. Kwa huo ufunuo kuanzia hapo akahama. Maana yake vile vimia unatoa kwenye kapu la sadaka kanisani haviishi kanisani, mtu wa Mungu. Malaika wako wenyewe wanaona kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba huyu jamaa ametoa shilingi 100 leo kwenye ibada. Matajiri wa kutoa mpo? Aya, twende mstari unaofuata watatu.
Mstari anasema maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao. Jambo la kwanza walianza kutoa kwa uwezo wao. Lakini kilichokuja kubadilisha mambo wakaenda zaidi ya uwezo wao ni ile neema ya Mungu. Kuna kutoa kwa aina mbili, maana yake hapo kuna kutoa kwa uwezo wako. Kwa mfano kwa uwezo wako kwenye 100,000 ulikuwa unaweza kutoa 5,000. Huo ndio uwezo wako. Yaani kabisa ndani ya moyo wako hautajisikia hukumu, hautajisikia kuliongelea ongelea sana hilo jambo, kulitangaza tangaza kila mahali. Uwezo wako unasema toa shilingi ngapi? 5,000. Huo ni uwezo wako. Hawa jamaa walianzia hapo, lakini Mungu akaona hawa watu wanahitaji kwenda zaidi hapo. Anasema na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao na zaidi ya uwezo wao. Ukiona mtu yote anatoa zaidi ya uwezo wake, anajimaliza kwenye mambo ya Mungu, sio kiherehere, sio bure. Huyo ni mtu mwenye neema. Ni mtu anayetaka kuwa tajiri kwenye eneo la utoaji. Mstari wa 4 anasema wakituomba sana pamoja na kutusii kwa habari ya neema hii na shirika hili la kwa, yani hawa jamaa na umaskini wao waliokuwepo walitengeneza shirika la kuwahudumia watakatifu. Walikuwa na shirika lao, wametengeneza shirika lao, organization yao, compassion yao wameitengeneza ya kusaidia watu. Ila watu hao ni watakatifu. Hivi unaona maskini wenye akili. Alafu Mungu hakuruhusu waishiwe. Mbali na kwamba walikuwa wanatoa zaidi ya uwezo wao, Jumapili wakitoa zaidi ya uwezo wao, Jumapili inayokuja wanakuwa na cha kutoa, wanatoa tena zaidi ya uwezo wao. Mungu alikuwa anahakikisha hawaishiwi. Jumapili inayokuja tena wanatoa zaidi ya uwezo wao. Maana yake kama wangetakiwa kuishiwa, wanatakiwa wameshaishiwa mapema. Lakini ilikuwa wanafika mahali wanaanzisha na shirika la kuwasaidia akina Paulo, la kuwasaidia akina Timotheo, la kuwasaidia akina Apollo. Shirika wametengeneza watu waliopewa neema ya utoaji. Sasa sio lazima mtu wa Mungu aanze kutengeneza shirika, lakini zile sadaka zako za injili yani wewe ndio umeanza hilo shirika sasa. Wewe ukianza kutoa sadaka zile za injili, wewe ndio umeanza hilo shirika sasa. Baadaye hutakuwa peke yako, utakuwa na watoto wako na familia yako. Baadaye itakuwa ni ukoo mzima mnajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Usipokuwa na hii neema utakuwa kama Anania na Safira. Anania alipouza kiwanja akaona hii ni hela ambayo sijawahi kuitoaga sadaka. Akatoa kwa uwezo wake. Alafu Mungu akammaliza. Na kilichomuua Anania sio Mungu hata, ni ile sadaka ambayo aliizuia. Ndio ilianza kumuua. Sasa Mungu alichokiwa kufanya alimalizia kile ambacho Anania amekianza. Aya, twende mstari unaofuata. Sasa huu wa 5 uone kitu hapo. Anasema tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza hii neema ilichofanya ni iliwasaidia watu watoe kwanza nafsi zao. Kwa nani? Kwa Bwana. Na sio tu kwa Bwana, na kwetu pia. Asubuhi tulikuwa tunajifunza kwa habari ya nini? Kumtumikia Mungu. Nikakwambia kumtumikia Mungu, unamtumikiaje Mungu? Kwa moyo wako wote. Nikasema kwa moyo wako wote, jambo la kwanza maana yake ni kwa moyo wa kufanyeje? Wa kupenda. Unajitoa kwa Mungu. Na hawa jamaa kujitoa tu kwa Mungu, walijitoa na kwa watumishi. Paulo anasema na kwetu pia. Sasa wewe ukitoa tu sadaka kwa Mungu umemaliza. Yaani ile ya Jumapili umemaliza. Zile nyingine utegemezaye na nyinyi, hizo hazinihusu. Lakini hawa jamaa na umaskini wao walikuwa wanatoa kwa Mungu na wanatoa kwa watakatifu pia. Bila sema kuwakumbuka wenye haki ni baraka. Unataka kujibarikia, wakumbuke watu wa Mungu. Hii neema kabla haijasema kwa watu wa Makedonia ilikuwa kwa mwanamke wa Sarepta, japo alikuwa haijui, sasa akataka kuizuia. Ila alipokubali kutoa kwa Mungu kwanza na akakubali kumhudumia mtumishi wa Mungu kwa sababu maagizo alipewa na Mungu, alianza kuongezeka, hakuwahi kuishiwa. Hakuwahi kuishiwa, hakuwahi kupungukiwa. Ninamwomba Mungu hii neema ije kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nasema tena kuombea hii neema ije kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Hii neema itafanya nini? Itakusaidia uweze kujitoa 100% kwa Mungu. Itakusaidia ujitoe 100% kwa Mungu. Jumla jumla. Itakusaidia ujitoe 100% kwa Mungu. Itakusaidia ujitoe 100% kwa Mungu. Bwana asifiwe. Jambo la pili, itakusaidia ujitoe kwenye kazi ya Mungu na kwa watu wa Mungu. Ujitoe kwenye kazi ya Mungu, maana kwenye maono fulani na kwa watu wa Mungu. Itakusaidia ujitoe kwenye kazi ya Mungu na kwa watu wa Mungu pia. Kumbe Mungu alileta hii neema makusudi kabisa ili watu wake wapewe vitu.
Aya, hii neema pia itakusaidia hata ukiwa na vitu vichache. Itakusaidia uone kila kitu ulichonacho kuwa ni cha Mungu. Maana nyingine ni kwamba hauna cha kumnyima Mungu. Itakusaidia uone kila kitu ulichonacho sio cha kwako, kwa sababu hiyo fedha kabla hujaipata kwanza haikuwa ya kwako, ni ya Mungu. Na Biblia inakuita wewe ni wakili, wakili. Maana yake unasimamia tu vile ambavyo Mungu anavipitisha kwenye maisha yako. Ndio maana Biblia inasema aliye mwaminifu katika, maana yake ili uwe mwaminifu kwenye mali iliyo yako, hatupimi uaminifu kwenye mali iliyo yako. Tunapima uaminifu kwenye kitu kilicho cha watu. Huo umepewa kuviangalia vitu kwa muda. Kwa hiyo lazima itakusaidia ujue kwamba hivyo vilivyo navyo sio vya kwako, ni vya Mungu. Na kwa sababu hiyo hauna cha kumnyima Mungu. Haya, hii neema ilisaidia watu kadri walivyokuwa na mahitaji ndivyo walivyozidisha utoaji badala ya kupunguza. Kadri mahitaji yanavyozidi kwako, hii neema inakusaidia uzidishe utoaji. Kumbe moja ya solution ya mahitaji ni utoaji. Ukitaka kudili na mahitaji, mahitaji yakiwa mengi, toa sana. Toa sana. Mahitaji yakiwa mengi usipunguze utoaji. Useme sasa mwezi huu nina 100,000 tu, sasa 100,000 nitaishije nayo? Wewe ukiangalia kuishi kwa sababu ya fedha unayopata na ukaacha kumwangalia Mungu anayesababisha uishi, umeanza kupoteza tumaini kwa Mungu, umeanza kuweka tumaini kwenye vitu. Na kwa sababu hiyo 100,000 ikiisha na wewe umeisha. Ni kama yule mwanamke alisema, ninataka nile chakula hiki mimi na mtoto wangu tufe. Yaani chakula kimeisha, wewe ushakufa. Weka tumaini kwa Mungu. Tukafundishwa kwa habari ya malimbuko na baba. Malimbuko ni kanuni ya kumuonyesha Mungu kwamba wewe ni wa kwanza, wewe ni wa pekee kwangu, wewe ni wa thamani kwangu. Mungu, nikiwa na wewe nina uwezo wa kuishi hata kama sina vitu. Nina uwezo wa kuishi. Mtu wa Mungu, usipokuwa na huo ufahamu, kuna wakati Mungu atakitaka chakula chako. Jumapili iliyopita baba akaongea hapa, akasema kwenye andiko la Mhubiri 11 mstari wa kwanza, kitupe chakula chako juu ya uso wa maji, nawe utakiona baada ya siku si nyingi. Kinachotakwa ni chakula. Na hata Mungu anapokupa vitu, Mungu anakupa viwili. Anakupa, bila sema kwenye kitabu cha Isaya 55 mstari wa 10 na 11. Mstari wa 10 na 11. Anasema kama vile mvua ishukavyo juu ya nchi na kuinyeshea nchi na kuichipusa, ndivyo neno la Mungu lilivyo. Linakuja kwa ajili ya kuwapa watu, apandaye linampa nini? Mbegu, na alaye linampa nini? Chakula. Maana yake neno la Mungu, wewe kwa sababu wewe ni mlaji na unatakiwa kupanda pia. Aya, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Kwenye kila tunda Mungu analokupa kuna chakula na kuna nini? Mungu akikupa embe, kwenye hilo embe kuna chakula na kuna mbegu. Usile vyote. Usile vyote, mtu wa Mungu. Mungu akikupa sasa, akakupa karanga. Karanga kwa sababu haina mbegu ndani, kwenye hizo karanga kuna chakula na kuna mbegu. Nisikilize. Kwenye hizo karanga kuna chakula na kuna za nini? Usile vyote. Kwenye hiyo hela Mungu anayokupa, kwenye huo mshahara Mungu anaokupa, kwenye hiyo faida Mungu anayokupa, kwenye hiyo faida kuna chakula ambacho unahitaji kumwomba Mungu akusaidie ni ujue chakula ni kipi na mbegu ni ipi. Usije ukala mbegu ukaacha chakula au ukala vyote. Halo, uliwahi kuona watu wanapanda? Watu wanachagua mbegu zilizo bora. Wanachagua mbegu zilizo bora wanaweka. Na Mungu wetu ni Mungu wa ubora. Ndio maana hata RohoMtakatifu ni roho wa ubora. Akiwa ndani yako akitaka kukuongoza kwenye utoaji, atakuongoza kutoa kilicho bora. Anaitwa roho wa ubora, an excellent spirit. Biblia inasema roho ya ubora kupita kiasi ikaonekana kwa Danieli. Halo? Halo? Bwana asifiwe. Unanielewa vizuri mtu wa Mungu? Aya, jambo lingine kuhusu hii neema, nimekuambia wakati wa mahitaji, mahitaji yakizidi wewe unaongeza nini? Utoaji. Lakini pia hii neema ilisaidia watu wasiwe na kisingizio kwenye swala la utoaji. Iliwasaidia watu wasiwe na kisingizio kwenye swala la utoaji. Alafu jambo lingine iliwasaidia wawe watu wanaotoa kwa imani. Kwa sababu utoaji wao, kutoa wakati unapungukiwa inahitaji imani.
Kutoa wakati unachokitoa hakuna unachobakia nacho inahitaji imani. Ibrahimu anaitwa baba wa imani kwa sababu alichokuwa nacho Mungu alipokiomba alimpa. Baba wa imani. Neema inayosaidia watu kwenye eneo la utoaji. Sema, Bwana Yesu, nipe neema ya utoaji katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nipe neema ya utoaji katika jina la Yesu. Vyanzo mbalimbali vya neema. Andika, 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 andika vyanzo mbalimbali vya neema. Naomba sasa tumalizie kwa haraka. Vyanzo mbalimbali vya neema. Vyanzo mbalimbali vya neema. Vyanzo mbalimbali vya neema. Vyanzo mbalimbali vya neema. Chanzo cha kwanza cha neema ni maisha ya maombi. Maisha ya maombi. Yoyote ambaye unamuona anaomba ni mtu anayezalisha maombi. Hatuombi ili kujionyesha, tunaomba ili kuzalisha. Unapomwona mtu anaomba ni mtu anayezalisha neema. Neema inazaliwa kwenye magoti. Biblia inasema hivi, Mungu atawamwagia watu wa nyumba hii roho ya neema na kuomba. Maana nyingine ni kwamba haya maombi ndio yataleta neema, au ile neema Mungu aliyokupa itadumishwa au itaendelea kubaki kwenye maisha yako kwa maombi. Kwa hiyo maombi yapo tu. Either hayo maombi yakupe neema au neema ambayo tayari Mungu ameshakupa iendelezwe. Kwa sababu kusingekuwa na haja Mungu akuwapa roho ya neema na maombi kama maombi hayana nafasi kwenye hiyo neema, au kama maombi hayana muunganiko wowote na neema. Mungu asingewapa. Mungu angewapa tu roho ya neema. Ukimwona mtu anayeomba ni mtu anayezalisha neema. Paulo anasema alikuwa na neema na hiyo neema imemsaidia kuliko watu wote, na ndio maana Paulo alikuwa anaomba kuliko watu wote. Anasema mimi Paulo nanena kwa lugha zaidi ya watu wote. Kwenye hilo kanisa analowaambia ni kanisa la Wakorinto ambalo wengine walikuwa wa Apolo, lakini Apolo watu wenye maandiko. Kanisa ambalo akina Barnaba walikuwa wanalitembelea, labda wakina Sila walikuwa wanalitembelea. Kanisa ambalo manabii walikuwa, kwa sababu hili kanisa, kumbuka kwenye Matendo kulikuwa na manabii kwenye ile kanisa, watu kama akina Agabo, Kulikuwa na watu wazito, lakini Paulo anasema na wote waliokuwepo kwenye hilo kanisa analoongea nao anasema yeye. Na pale anaposema mimi nanena zaidi ya wote katika kanisa, anaweza kawa alikuwa aongelea ile kanisa la mahali pamoja, alikuwa anaongelea kanisa la wakati huo. Maombi yake moja ya kitu yalizalisha ni neema. Paulo ndo anawaandikia watu ombeni bila kukoma. Maana yake huwezi kuambia watu wafanye kitu ambacho hajawahi kufanya. Maana yake katika kuomba kwake bila kukoma kuna neema ya Mungu isiyokoma ilikuwa inazaliwa kwenye maisha yake. Haleluya. Ukimwona mtu anayeomba ni mtu ambaye neema inaanza kuja kwenye maisha yake. Aya, sikiliza sasa kwa makini. Yesu nimekwambia neema pia Yesu neema ilizaliwa kwenye maisha yake kwa sababu ya maisha ya maombi. Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Unaona Biblia inasema Yesu alikuwa amejaa neema, lakini hii neema ilidumishwa au ililetwa na ikaendelezwa na maisha ya maombi. Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 anasema naye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na mauti, dua, sala, maombi pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Haya maisha ya maombi ndio alifanya Yesu aendelee kujaa neema. Haya maisha ya maombi ndio alifanya Yesu aendelee kuwa na maneno yenye neema. Kwa sababu maneno ya Yesu yalikuwa na neema. Nipo hilo andiko kwenye, nadhani kwenye Luka. Lakini pia kwenye kitabu cha Matendo nadhani 14 mstari wa 2 anasema nawaweka katika neno la neema yake. Maana kilichofanya hata maneno ya Yesu yaendelee kuwa na neema ni maisha ya maombi. Mahali pengine anasema maneno yenu yajae neema. Maneno yako pia yanaweza kujaa neema kama ukiamua kuwa mtu wa maombi. Niambie nani ambaye alikuwa muombaji, ambaye alikuwa na maisha ya kawaida, ambaye hakuwa na neema? Hakuna. Hata Esther neema aliyoipata mtu wa Mungu, mfungo ambao tunaonyeshwa Esther aliofanya ni siku 3. Na mimi siamini kwamba ndio ulikuwa mfungo wa kwanza wa Esther. Siamini. Kwa Sababu kuanzia siku 3 na yenyewe ni kazi. Alafu ni mwanamke. Eh? Halo, na ujiombei wewe. Una uwezo wa kula unachotaka. Maana yake Esther anaweza kuwa alikuwa ni mtu mwenye maisha ya maombi. Kwa sababu alichokifanya mjomba wake Mordekai ni kumkumbusha tu na kumwambia usipofanya wewe atafanya mwingine. Maana yake alimkumbusha kitu ambacho anajua. Esther hata hakuchangamana nao wakati wa kuomba. Wengine waliombea huko na yeye alikuwa sehemu nyingine. Maana yake alikuwa anajua kuomba. Hayo maombi yakazalisha neema. Elia alikuwa na neema kwa sababu alikuwa mtu wa maombi. Daudi alikuwa na neema kwa sababu alikuwa mtu wa maombi. Hana alikuwa na neema kwa sababu alikuwa mtu wa maombi. Mitume walikuwa na neema kwa sababu walikuwa watu wa maombi. Na kuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea neema ya kuomba kwa jina la Yesu. Jambo lingine ambalo linahusianisha maombi na neema ni Waebrania 4:16. Anasema tukikaribie kiti cha neema. Maana yake tunakikaribia kwa njia gani? Kwa maombi. Maombi yako ndo yanakusogeza karibu na kiti cha neema. Maana yake kadri kila unavyozidi, Biblia inasema na tukikaribie, haijasema na tukikalie. Yaani maana nyingine kwamba kiti cha neema kina nguvu ya kumsaidia mtu ambaye anakikaribia. Kukikaribia tu. Biblia haijasema hata kifikie, kikaribie. Maana yake kadri unavyozidi kukikaribia kwa maombi, unazidi kujisogeza kwenye neema ya kukusaidia wakati wa mahitaji. Namna rahisi ya kupata neema ni kuamua kuwa muombaji. Jambo lingine sasa la pili, na hapo sasa utapata sababu kwa nini shetani anakuzuia usiombe, ni kwa sababu hataki uwe mtu mwenye neema. Haya, jambo lingine ambalo linazalisha neema ndani ya mtu ni madhabahu ya neno la Mungu lililofunuliwa. Unapokaa kwenye madhabahu ya neno la Mungu lililofunuliwa, sio tu neno la Mungu, neno la Mungu lililofunuliwa. Neno la Mungu lililofunuliwa. Kwenye neno la Mungu kuna neema ya Mungu imejificha. Anasema kwenye Matendo 14 mstari wa 3. Matendo 14 mstari wa 3. Malizia haraka haraka. Matendo 14 mstari wa 3. Matendo 14 anasema basi wakakaa huko wakati mwingi wakinena kwa ushujaa mwingi katika Bwana aliyelishuhudia neno la neema yake, akiwajalia ishara na maajabu yatendeke kwa mikono yao. Kadri neno la Mungu linavyozidi kufunguka, au unapokaa mahali wanapofundisha neno la Mungu na kufunua siri za Mungu kwenye neno lake, ndivyo unavyozidi kupata neema. Kwa sababu tumesema kwenye Petro tulisema kwamba neema ya Mungu inaongezeka au inakuja kwenye maisha ya mtu kwa kuijua. Kwa kuijua. Hata neema ya wokovu ili impate mtu au ifunuliwe kwenye maisha ya mtu, lazima neno kwanza alisikie. Akilisikia neno, ile neema iokoayo inaanza kufanya kazi. Moja ya kitu kinafunua neema ni neno la Mungu. Maana unapopata nafasi, ndio maana Mungu ametujalia neema. Makanisa ya ABC yote ni watu wa neema. Na kwa sababu hiyo watu wa neema wanatengenezwa. Ukikubali kukaa chini hapa kwa kipindi chochote ambacho Mungu atakupa neema, ni muda ambao unaendelea kujichotea neema ya Mungu. Hizi neema zitaanza kufanya kazi kwenye maisha yako kwa sababu umezijua, zitaanza kufanya kazi. Andiko lingine linalothibitisha kwamba unapokaa chini ya madhabahu ya neno la Mungu unaendelea kupata neema ni Matendo 20:32. Tena hiyo 20:32 anasema ninawaweka katika neno la neema, nawaweka katika neno la neema yake. Na mimi nakuweka na wewe katika neno la neema yake katika jina la Yesu. Nasema tena nakuweka katika neno la neema yake katika jina la Yesu. Matendo 20 anasema basi sasa naweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao waliotakaswa. Neno linamjenga mtu kwanza, alafu linampa urithi. Maana yake hawapewi urithi watu ambao hawajajengwa na neno la neema kwanza. Hata tulipokuwa tunaongea kwamba sisi ni warithi wa Mungu, urithi wetu unaanza kwanza kwa kujengwa kwa hii neema. Neema itakujenga kwanza. Itakujenga. Naposema kukujenga pia tusema mtoto muda wote mwana anapokuwa mtoto apewi mali. Kwa hiyo ule uwana wako unatolewa kwenye hali ya utoto Kwa hii neema kwanza kuja kwenye maisha yako. Na tabia moja hapo ya neema ya Mungu ni kufundisha. Biblia inasema neema ya Mungu yafundisha. Neema ya utajiri ikiingia kwenye maisha yako inaanza kufundisha namna ya kupiga umaskini vita. Neema iokoayo wanadamu ikiingia kwenye maisha yako inaanza kufundisha kufanya vitu ambavyo vitakuokoa kwenye vipindi vinavyokuja, kama ilivyokuwa kwa Nuhu. Nuhu ilimfundisha jambo la kufanya ambalo miaka au majira machache yaliokuwa yanakuja, kuna gharika ilikuwa inakuja. Halo? Wewe ni mtu ambaye utatembea na neema katika jina la Yesu. Jambo lingine ambalo linafunua neema ya Mungu, linakusaidia upate neema ya Mungu ni katika kuzijua siri za Kristo na za Mungu. Katika kuzijua siri. Kuzijua siri. Na ninampenda Bwana Yesu alisema ya kwamba tumejaliwa kuzijua siri. Tumejaliwa sio tumepewa, tumejaliwa kuzijua. Maana yake umepewa kibali cha kuzijua. Sasa kinachobakia ni wewe uamue kutumia kibali kuzijua. Usiseme tu kwamba ukiokoka tayari umeshazijua siri. Umejaliwa. Maana yake una access, una kibali cha kuzijua. Ila sasa ni maamuzi yako. Utukufu wa Mungu ni kuficha jambo. Utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Maana yake kazi yako ni kuanza kuchunguza. Yoyote anayechunguza sana ni mtu atakayekuwa na utukufu sana. Biblia inasema utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Utukufu. Maana yake mfalme asiye na utukufu ni mfalme ambaye yuko lezi lezi, hachunguzi mambo. Kadri unavyozidi kuzijua siri za Mungu. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa pili. Nisomee, niwekee na tafsiri ya Kiingereza haraka haraka. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa pili. Anasema neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, grace and peace be multiplied unto you. Kwa namna gani? Through the knowledge of God and of Jesus our Lord. Maana yake neema na amani vinaongezwa kwenye maisha ya mtu kupitia kumjua Mungu na kumjua Yesu Kristo. Kama ambavyo anasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma. Ndivyo ilivyo pia na neema ya Mungu inaongezeka kwenye maisha ya mtu kwa namna hii, kwa kumjua Mungu wa kweli na wa pekee. Moja ya ombi Paulo anaombea Waefeso, anasema Mungu awape roho ya ufunuo na ya hekima katika kumjua yeye. Kwa sababu wanapozidi kumjua, neema inazidi kuongezeka. Wanapozidi kumjua, neema inazidi kuongezeka. Pokea ufahamu wa mambo ya Mungu katika jina la Yesu. Pokea ufahamu wa mambo ya Mungu katika jina la Yesu. Jambo la mwisho ambalo litakusaidia utembee katika neema ni kuamua kuwa na ushirika na RohoMtakatifu ambaye ndio Roho wa neema. Kuamua kuwa na ushirika na RohoMtakatifu ambaye ndio Roho wa neema. Kuamua kuwa na ushirika na RohoMtakatifu ambaye ndio Roho wa neema. Zekaria 12 mstari wa 10 alisema pale Mungu ataimwagia nyumba ile roho ya neema na kuomba. Maana yake roho ya neema, roho ya neema. Hiyo roho ndio RohoMtakatifu mwenyewe. Maana yake kadri unavyozidi kuwa na ushirika na RohoMtakatifu ndivyo ambavyo neema inazidi kuongezeka kwenye maisha yako. Mambo gani yatakusaidia uongeze ushirika wako na RohoMtakatifu? Jambo la kwanza ni kwa kuamua kuishi maisha matakatifu. Lakini jambo la pili, amua kuwa mtu wa ibada. Mimi nasema wale watu walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, RohoMtakatifu akasema. Maana yake RohoMtakatifu anavutiwa kusema na kuzungumza na mtu na kumsaidia mtu na kutembea na mtu pale ambapo mtu anaamua kujidhabihu, anaamua kukaa kwenye maombi, kukaa kwenye mifungo. Hayo ni mazingira yanayomvutia RohoMtakatifu. Halo. Jambo lingine litakusaidia uweze kutembea na RohoMtakatifu ni kumtambua. Biblia inasema ulimwengu haujampokea huyu Roho wa kweli kwa sababu haumjui wala haumtambui. They don't recognize the Holy Spirit. Maana yake sisi tunamjua. Hiyo ni Yohana 14 mstari wa 17. Yohana 14 mstari wa 17. Yohana sura ya 14 ule mstari wa 17. Ni kwa kuamua kumtambua. Unapoamka asubuhi, mtu mmoja akaandika kitabu, amekisaidia kizazi sana. Asubuhi anasema good morning Holy Spirit. Yaani ameandika kitabu kabisa kinaonyesha kwamba RohoMtakatifu is a person. Ni mtu ambaye una uwezo wa kuamka asubuhi ukaanza kuzungumza naye. Ukaanza kupangilia naye siku yako. Ukawa unaongea naye. Yaani hiyo good morning Holy Spirit Inatakiwa ikuonyeshe kwamba Roho Mtakatifu ni mtu. Yaani hata ukiamka asubuhi anakuwa anataka kuongea na wewe. Anataka msalimiane. Anataka kuongea na wewe juu ya kazi yako. Anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni, kwa sababu ulimwengu unaongozwa kwa kuona. Sisi hatuenendi kama ulimwengu, hatuongozwi kwa kuona bali kwa imani. Kwa sababu ulimwengu atakuuliza sasa huyo Mtakatifu mbona hatumuoni? Unasema kwamba Roho Mtakatifu yuko hapa, mbona hatumuoni? Kwa sababu ulimwengu ni ili waone ndo waamini. Ndio maana hata miujiza ni kwa ajili yao na ishara, waone waamini. Aya, pia anasema wala haumtambui. Kumtambua maana yake, unajua mtu akikwambia, unaweza ukaenda kwa mtu nyumbani, tumeenda kumtambulisha binti kwa Bwana Samson Kaganija. Sofia pale amekuja, wamekuja wakwe, wanakuja kumchukua Sofia. Wamefika nyumbani wakamwambia mimi naitwa Mzee Juma, labda mzee nani, tuachana Mzee Juma. Mzee Juma atokei kwenye hii familia ya Kikristo kwa jina la Yesu. Ajitambulishe, mimi ni mtu fulani fulani fulani. Alafu wewe ukasema mimi siwatambui. Maana yake sio kwamba unawaona lakini umeamua kuwakataa kwenye akili yako. Siwajui kwenye akili yako. Kwa hiyo ulimwengu unaweza kuona hata maadhihirisho ya Roho Mtakatifu, lakini hawa jamaa ni sawa na mtu ambaye hajitambui. Unamchoma, yani mwili, mfano mwili haufanyi kazi, zile neva za mwili hazifanyi kazi. Unaweza kuwa unamchoma mtu, umemchoma, lakini kwa sababu hajitambui hasikii chochote. Kwa hiyo watu wa mataifa wanaweza hata akawa Roho Mtakatifu anawashuhudia, anaona kabisa Roho Mtakatifu amefanya kitu fulani, lakini kwa sababu hawamtambui, kwa hiyo hawawezi wakampokea. Ila sasa wewe umepewa, unaambiwa kwa sababu bali ninyi mnamtambua. Maana yake sisi tumempata, tofauti yetu na mataifa ni kwa sababu tunamtambua. Maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Amua kumtambua Roho Mtakatifu. Amua kumshirikisha mambo yako. Wakati mwingine sio tu ukienda kwenye maombi unaingia tu kwenye vita moja kwa moja. Wakati mwingine kaa na Roho Mtakatifu, zungumza na Roho Mtakatifu. Holy Spirit, I love you. Holy Spirit, be my friend. Naomba uwe rafiki yangu. Roho Mtakatifu, naomba uniongoze. Roho Mtakatifu, naomba unisaidie. Roho Mtakatifu, naomba unifundishe. Nipe akili. Roho Mtakatifu, nataka nikujue. Bahati mbaya ni kwamba unaweza ukawa uko hapa uhitaji ujazo mwingine wa Roho Mtakatifu, ila unahitaji kumjua huyo ambaye umeshapewa kwanza. Ni sawa na mtu ambaye amekupa TV. TV na remote. Kibonyezo unachojua wewe ni cha kuwashia na cha kupunguzia sauti. Haujui kazi ya vile vingine. Maana nyingine ni kwamba unachohitaji sio TV nyingine, ni kufundishwa kazi ya vile vibonyezo vingine vya kwenye TV. Unahitaji kumjua Mungu. Tayari unaye, lakini bila kusema wakujue Mungu wa kweli. Maana yake unachohitaji pia hata Mungu ni kumjua. Tayari unaye, lakini unahitaji kumjua. Katika kumjua, Ayubu anaonyesha kuna viwango kwenye kumjua. Anasema mjue sana. Maana yake katika kujua tunatofautiana. Na hapo kwenye kujua ndo inaamua pia kiwango cha nuru utakachokuwa unatembea nacho. Kiwango pia cha uhuru utakachokuwa unatembea nacho kwenye haya maisha kinategemeana na kweli unayoijua. Biblia inasema mtaifahamu kweli, na hiyo kweli unayoifahamu sio ile iliyo kwenye Biblia. Hiyo unayoifahamu ndio itakuweka nini? Huru. Kitu kingine kitakusaidia wewe na ushirika na Roho Mtakatifu ni kuamua kumtambua. Muonyeshe unamthamini. Na umtambue Roho Mtakatifu kama mtu, sio kama kitu. Roho Mtakatifu sio kitu. Roho Mtakatifu sio kitu. Kwa sababu hata Mungu ambaye unasema ni baba yako, anavyodili na Roho Mtakatifu, hadili naye kama kitu. Kama Mungu aliumba mwanzo na Roho Mtakatifu aliumba. Ayubu anasema roho ya Mwenyezi imeniumba. Maana yake Roho Mtakatifu ni muumbaji. Kama Mungu anaweza kukupa akili, Roho Mtakatifu naye pia anasema pumzi za Mwenyezi ipo roho ndani ya mwanadamu na pumzi za Mwenyezi huwapa watu nini? Akili. Maana yake hata hiyo roho inaleta akili. Roho Mtakatifu sio kitu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Petro anamwambia Anania, wewe unadhania kwamba ulimdanganya sisi. Mwanzoni anamwambia kwa nini umeamua kumdanganya Mungu, lakini baadaye anamwambia umemdanganya Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu. Maana yake unavodili na Roho Mtakatifu usimwangalie kama hua. Kwa sababu mwingine ukisoma Biblia unaona akashuka kama hua. Kwa hiyo unategemea kwamba siku Roho Mtakatifu akikushukia ni siku uko pale nyumbani unaomba paa lifunguke, uone mwanga umeingia ndani, alafu uone ndege ameshuka akakaa juu yako. Kama ni hivi unasubiria mapepo yatakuaibisha sana. Shetani anataka kutokea kwa njia hiyo. Mtambue kama mtu unayeweza kuzungumza naye mambo yako.
Mitume walikuwa hawafanyi chochote bila kumsikiliza RohoMtakatifu. Nisikilize, Biblia inasema, nifungulie pasta, Matendo ya Mitume 15 nadhani mstari wa 28. Matendo ya Mitume 15 mstari wa 28. Matendo ya Mitume 15 mstari wa 28. Anasema kwa maana ilimpendeza RohoMtakatifu na sisi. Maana yake hawa kanisa la Matendo walikuwa hawafanyi maamuzi, kwa sababu kirudi juu hapo kuna watu walikuwa wamewataabisha kina Paulo, wakawaambia watu wasiotahiriwa hao watu bwana, hao hawajaokoka kabisa, hawafai kwenye hii neema, hawajaokoka. Kwa hiyo yeyote ambaye anataka kuokoka aingie kwenye hii neema lazima akubali kutahiriwa. Paulo akaenda kwa mitume, wakajadili hilo jambo kule Yerusalemu, wakapewa baraka, wakapewa na waraka, akarudi na Barnaba na Paulo wakarudi. Sasa Biblia inasema walivyofanya maamuzi, yale maamuzi yao anasema kwa maana ilimpendeza RohoMtakatifu. Mpaka usikie ilimpendeza RohoMtakatifu. Namba wanajuaje? Maana yake ni mtu. RohoMtakatifu ni mtu. Haya, wakati mwingine nikakwambia mwili wako ni hekalu la RohoMtakatifu, ni nyumba ya RohoMtakatifu. Maana nyingine ni mwili wa RohoMtakatifu. Kuna vitu ukivisikia wakati mwingine hata kwenye moyo wako unasikia kitu fulani, au kwenye akili yako kuna wazo fulani linakuja, sio la kwako, kwa sababu mwili wako tu ni hekalu la RohoMtakatifu. Maana yake ndio RohoMtakatifu anatumia mwili wako kufikiria, anatumia mwili wako kufanya vitu, anatumia mwili wako kuamua. RohoMtakatifu wakati mwingine kunakuwa na ile peace, ile internal peace, amani ya ndani. Kuna jambo fulani unataka kulifanya, unasikia amani ya ndani. Hilo jambo ni jambo ambalo Mungu anakubaliana nalo, na amani ya Kristo iamue ndani ya mioyo yenu. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. RohoMtakatifu sio nini? Sio kitu. RohoMtakatifu sio nini? Anaweza kuamua kuchukua umbo la moto kama ambavyo ameamua kuchukua mwili wako. Anaweza akaamua kuchukua umbo la maji au muonekano wa maji. Anaweza akaamua kuchukua umbo la upepo au muonekano wa upepo, lakini yeye sio upepo. Yeye sio upepo. Biblia inasema wale waliozaliwa kwa Roho. RohoMtakatifu ni mtu. Wewe jiwe linaweza kuzaa. Eti watu wa Mungu. Jiwe linaweza kuzaa. RohoMtakatifu anashuhudia ndani ya mioyo yetu. Jiwe linaweza kushuhudia. Ni mtu. Aya. Jambo la mwisho ambalo Baba alisema litakusaidia kuzaa neema ni unyenyekevu. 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 Mungu anawapa wanyenyekevu neema. Mungu anawapa wanyenyekevu neema. Mungu anawapa wanyenyekevu neema. Mungu anawapa wanyenyekevu neema. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 kuanzia mstari wa 5. Mungu anawapa wanyenyekevu neema. Namna nyingine ya kujipatia neema, hata Yesu hiyo namna. Biblia inasema yeye aliona ile namna ya kuwa na Mungu sio jambo la kushikamana nalo, akanyenyekea hata mauti ya msalaba. Ule unyenyekevu ulimpa Yesu neema. Kuna neema unaipata, hauipati kwenye maombi, hauipati kwa kuwa na ushirika na RohoMtakatifu, unaipata kwa kuwa mnyenyekevu. Anasema vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Ukianza tu kuwa mnyenyekevu hauhitaji kuomba neema, unapata neema. Na sasa kwa nini Mungu anawapa wanyenyekevu neema? Ni kwa sababu pia hii unyenyekevu ndio utakusaidia kutunza hii neema. Ukianza kuwa na kiburi, neema inaondoka. Na mtu mwenye kiburi, ukiona sana kwenye mambo yako au kwenye shuhuda zako umejaa mimi, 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 mimi nikafanya hivi, mimi nikafanya kitu fulani. Yaani wewe kwenye kila kitu unajiona wewe jinsi ulivyofanya kwa ukubwa. Wewe ni mtu usiye na neema. Mtu yote aliye na neema anasema sio mimi, ni Kristo. Anautambua msaada wa Mungu kuliko kitu chochote kwenye maisha. Anaamini hata kama ni nguvu zake zilifanya, hizo nguvu amepewa na Mungu. Hata kama Mungu akutokea mbinguni akaja akatokea kwenye hilo jambo akasema mwanangu pita hapa, anaamini aliyemsaidia kwenye hilo jambo ni Mungu. Na ndivyo walivyo watu wanyenyekevu. Ukianza kuwa mnyenyekevu, unyenyekevu unakuvutia neema. Na kwa nini unakuvutia neema? Andiko la mwisho, Isaya 57 mstari wa 15. Mungu anasema anaketi mahali palipo na watu wenye moyo uliopondeka Ndio unyenyekevu wenyewe huo, moyo uliopondeka. Isaya 57 mstari wa 15. Anasema maana yeye aliye juu, aliyetukuka, aketie milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Angalia faida ya unyenyekevu. Anasema mtu akianza kunyenyekea, Mungu anachokifanya, anasema ili kuzifufua roho za wanyenyekevu. Ukianza kuwa mnyenyekevu, unaanza kutembea kwenye uamsho. Na dalili ya kwamba uamsho upo na unakuja ni kuanza kuona watu wameanza kuwa wanyenyekevu. Kwa sababu Mungu haachii uamsho kwa sababu kanisa fulani wamefunga miaka 12 au 16 au 17 ya uamsho. Mungu anaanza kuleta uamsho kwenye roho za watu, kwa sababu ukiona uamsho wa kimaeneo ni matokeo ya uamsho wa mtu mmoja. Territorial revival is the result of personal revival. Mtu mmoja akiamshwa na Mungu, Mungu anaamini ameamsha mji mzima. Mungu alipomtanguliza Yusufu alijua wale ndugu zake wote wako salama. Taifa zima lile liko salama. Mungu akamtanguliza Yusufu. Maanake Mungu akikusaidia wewe, Mungu anategemea ukoo wako umekuwa salama. Usilegee sasa. Anza kuwaombea Mungu awasaidie watoke kwenye dhambi. Amen. Aya, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Mungu yuko tayari kufufua uchumi wa mtu mnyenyekevu. Yupo tayari kufufua ndoa ya mtu mnyenyekevu. Yupo tayari kufufua biashara ya mtu mnyenyekevu. Ukianza unyenyekevu, umeanza kutembea na Mungu. Na ukianza kuwa na kiburi, kiburi hakikai na neema mahali pamoja. Kiburi na neema ni mashariki na magharibi. Hawawezi kukutana wala hawatawahi kukutana. Ila unyenyekevu unapokuwepo, neema ipo. Namuomba Mungu akupe moyo wa unyenyekevu. Nasema tena, namuomba Mungu akupe moyo wa unyenyekevu. Funika macho yako nimshukuru Bwana. Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa kutufundisha. RohoMtakatifu, tunakushukuru. Wewe kwetu ni rafiki, wewe kwetu ni mwalimu, wewe ni mpenzi wetu, wewe ni mtu wa karibu kwetu. Wewe unayajua tuliyokirimiwa. Tukikupoteza wewe, tumepoteza kesho. Tukikupoteza wewe, tumepoteza ujasiri wa kumkaribia Mungu. Tukikupoteza wewe, tumeupoteza utakatifu. RohoMtakatifu, ninaomba umsaidie kila mmoja ambaye amekaa mahali hapa na kujifunza, wakiwemo waliofuatilia kwa njia ya mtandao. Bwana, tumejifunza kwa habari ya neema mbalimbali. Ninaomba kama ambavyo nimesema ni kwamba sisi ni mawakili wa neema mbalimbali za Mungu. Umfanye kila mtu aliye hapa awe wakili wa hizo neema mbalimbali. Aanze kuziona zikifanya kazi kwenye maisha yake. Ninakuombea ukawe wakili wa neema ya utajiri. Nakuombea ukawe wakili wa neema ya wokovu. Nakuombea ukawe wakili wa neema ya kuishi kwenye kusudi na wito Mungu aliyekuitia. Pokea neema ya kuepushwa na mabaya. Pokea neema ya kufanya kazi kupita wengine. Pokea neema inayookoa watu na mabaya katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikutofautishe na waliokutangulia. Neema ya Mungu ikutofautishe na walioanza kabla yako. Neema ya Mungu ikutofautishe na waliokuzidi umri. Neema ya Mungu ikutofautishe na waliokuzidi kicheo. Neema ya Mungu itofautishe kazi yako na kazi za wengine. Itofautishe huduma yako na huduma za wengine. Itofautishe wito wako na wito wa wengine. Katika jina la Yesu, mataifa watafaidi kutoka kwenye neema ya Mungu iliyo kwenye maisha yako. Familia yako itafaidi kutoka kwenye neema ya Mungu iliyo kwenye maisha yako. Ndugu zako watafaidi kutoka kwenye neema ya Mungu iliyo kwenye maisha yako. Pokea neema ya kila aina katika jina la Yesu. Na kuona ukiwa umejaa neema katika jina la Yesu. Unapoondoka hapa, nenda ukadhihirishe neema za Mungu katika jina la Yesu.